Vitu mingi. Hata huyo msichana wa kazi ako anaweza share live tu, najua anasikiza hapa, anaweza kuja tu aseme vitu Moyo alikuwa anamwambia zangu mbaya. Juu si ati huyo msichana namjua, simjui. Hiyo siku nilienda kuambia Moyo nasimamisha kazi.
Nani, no need for a lot of stories. Wacha tusikize hiyo ya CCTV. I think it will be enough.
Lazima asikize kwanza, mwezi sikia hiyo sauti ya CCTV si kubwa.
Hebu tuwekee kwanza tusikie kama tutasikia hiyo video. Hebu tuwekee hiyo ya CCTV. Guys, now you make sure you follow me. Hebu tuwekee
Acha niwekee, lakini najua mwezi sikia.
Tuwekee tu tujaribu masikio.
Hapa ninasikiza, ngojeni kidogo, news are coming.
Unajua
Yeah, nasikiza.
Okay, subiri, Frank ndo anaisikiliza, atatueleza hapa kila kitu.
Yeah?
Eh, atawatranslatea.
Frank, isikilize vizuri. Kwa sasa majirani wote mliopo hapa, kwa sasa hatuwezi tukajaji tujue huyu ni mzuri, huyu moyoni mbaya kwa sasa, mpaka tupitie evidence vizuri na tusikilize upande mwingine wa Moyo. Moyo pia amesema ataongea saa 2 Kenyan time usiku, amesema pia atazungumza.
Eh, acha akuje aongee.
Yeah, so tusikilize kwanza ni kitu gani kinaendelea kwa hii nini CCTV. Frank, tunakusubiri wewe. Haya mambo ni mazito haya. Na
Isikize ndio niwaambie sasa.
Sikiliza sikiliza, yeah.
Nikuwe na bado naendelea kuwaonyesha venye tuko tangu tupatane hizo messages kila kitu niwaonyeshe.
No, evidence ni kuhusu kupatana, it's okay. Evidence ni kuhusu mambo mlipoanza kupigana, alikusengenya nini, alifanya nini kuhusu hivyo. Hivyo ni ndo tunavyotaka.
Eh, that was
Na M-Pesa messages pia tuonyeshwe. BK usisahau.
Niko kila kitu niko nao.
Yeah.
Hiyo yes.
We listen, we don't judge, yeah. Na nikuulize tukisubiri evidence, mbona huyo mzungu wako alikuwa anapita unajificha na una
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuambiwa ni mimi juu ni mimi nimetoa pesa na kula stock. Moyo ikakuwa sasa asha ni kama tumezoea. Yeye anataka kuweka friendship, mi nataka ikuwe business matters, business tu. Anajaribu kufa. Sasa mimi ikafanya nini? Sasa yeye akaanza kuvanga nguo, anaenda na zingine anaandika. Ikafika alikuwa anaandika, ikafika mahali hakukuwa na akakataa kuandika. Sasa anavaa nguo haandiki. Inafika point mimi naona kwa vlogs zake amevaa hii nguo haijaandikwa kwa kitabu. Siku moja mimi hata nilikuwa nataka niandike, nikajiambia hapana, acha ningoje nione, juu sitaki kuambia nimekuwa mtu mbaya. Nikasema acha ni chill nione kama anaandika. Haandiki.
Summarize hii chai kwa sababu pia tunahitaji utuwekee, kwa sababu chai TikTok ikija chai lazima kuwe na evidence mbalimbali kuhusu hiyo CCTV na maneno ambayo ndo tuna okay, summarize then utupatie evidence, yeah.
Kawaida. Mimi niko na kila kitu, niko na kila kitu. Sasa the point is, sasa hii wakati nilienda nikamwambia nafunga shop, maybe watu wengi amekuwa ameenda akiwaambia nilifukuzwa na madharau, ndio watu wanakuja kusema nilifukuzwa na madharau, hata hawakufanya nini, nilipewa 350. Sindanganyi, nilimtumia 350 hiyo siku, nikamwambia hata sifanyi hizi mahesabu, naandikanga pesa hapo kila siku, pesa tumemake in a day. Nikaambia huyo msichana Jackie, nafanya tuligawa pesa kutoka hii siku, nataka unihesabie profit ya hand leo, kitu yenye ameuza hiyo live hiyo siku. Juu nilitoka huku 5 nilifika huko 7. Jackie akanihesabu pesa yote tumemake, tuka divide by 2, juu ndivyo tunafanyanga. Mi hata simlipangi kama mfanyikazi, tunagawanga half. Tukaanga akahesabu. Sasa nikamwambia Moyo, hizi nguo zako umeandika hapo hujalipa, u expect uende kama stock ushakula, ni mimi nilipange. Akachukua, nikachukua nikahesabu zote, nikamwambia nakuonanga na hii hujaandika, naandika. Nilikuona na hii juzi hujawahi andika, naandika. Zingine hata nilikuja kuambia zingine hata alikuwa anatumana zinakujua mimi zenye hajavaa sijui, zenye anavanga naona ndizo niliandika. So ikadidaktiwa kila kitu ikabaki 350 shillings for this month up to date. Hiyo date aliacha kazi. Hiyo maybe hata mkimuuliza atawambia nilimtumia 350 bob.
Juu nilideduct manguo zote amekuwa akichukua hapo. Hii ikatoka hapo. Sasa moyo kitu ilini hurt, moyo akaenda kuweka kwa nini yake venye nini, venye mimi ni amekuwa akifanya handwork, venye haiwezi onekana, venye nini. Mimi saa hiyo niko Isiri na naendea stock. Sasa mimi napigia mamake. Juu alini block kila kitu. Nikamwambia sawa wewe enda ni, ukitaka kuni, akani block. Nikamwambia nikitaka influencers nitatafuta hawa naonanga wanauza vitu akina Kawera, akina Bansi, akina Rachel Tuoma, naonanga wanauzia watu manguo, nitawatafuta. Sasa nikapigia mamake, mamake akaniambia acha amuongeleshe kama mtu mkubwa na nini na nini. Nikamwambia unaona hizi moyoni yeye ashaanza, watu watakuchanga kuwaonange alikuwa anatumika vibaya. Sasa mimi mamake akamuongelesha akatoa hiyo post, lakini hiyo post ilikuwa imeshinda hapo almost 24 hours. Sasa kila mtu aliona, si kila mtu anajijazia, hata kama comments amelimit, kila mtu anajijazia ni curator njia muoni hapo. Sasa wasichana, kitu iliniuma ni wasichana wangu wakienda wakiingia live, kila mtu muhimu nifukuza na madharau, kila kitu hizo, kila kitu, kila kitu. Mimi sikatai alinisaidia, lakini yeye hataki kuona. Alianza kuongelea business vibaya, kama yeye venye atafanya kazi na ujanja, atatoka hapo ataambia watu ni jina ili change na ni na location, anajua bila yeye CFF itaenda chini na hakuna kila. Sasa mimi yeye tulikuwa tunaweka biashara tupate pesa tu grow. Mimi nishatumia pesa yangu yote, anataka ipotelee hapo. Sasa ndio maana nilikuwa nakuja kujiexplain.
Malizia, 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 alafu tuende Boskana akuingize kwa evidence tafadhali. Malizia.
Sasa maybe mniuliza maswali sasa, sijui ni nini ingine. Hata acha niwaambie kitu ingine, venye nilikuwa na watreat hao wasichana kama familia yangu. Unaona siku walikuwa wanaingia live wakiwa Fogo Gaucho, mimi ndio nililipa kila kitu, mbili ya 25,000 nikawapeleka kuwa treat ndio waweze kufanya kazi vizuri, wasikuwe na shinda kila kitu. Sasa ni evidence niambieni naweka aje, mimi niko na kila kitu. Hata hizo si, unajua CCTV recordings si nini, si sauti kubwa, so hizo itabidi mtu anipe namba Mkikuyu nimtumie awatranslatie. Juu hazinanga sauti kubwa, lazima usikize kwa nini, kwa masikio.
Okay. Tumekusikiza vizuri katika mambo yote ambayo umeeleza kwanza kwa uchungu, pole kwa waliokukuta. Machozi tumeyaona, maji umekunywa na mzungu pia tumemwona bila shaka. Ni muda sasa muwafaka wa kutuprovidea any evidence ambayo inahusiana na hii chai, ikiwepo ile ambayo umeitaja ya CCTV akikuzungumzia namna yanatumika. So tafadhali tuweke hiyo kitu sasa.
CCTV recordings natumia nani?
Ndĩ ta Mũgĩkũyũ. Ndĩ haha ndĩ ta Mũgĩkũyũ. Niko hapa kama Mkikuyu.
Sawa, nini sema?
Nipe namba yako nikutumie.
0725 661
661
895.
895.
Wega.
Ni vitu mingi. Hata huyo msichana wa kazi ako anaweza sheiwa live tu, najua anasikiza hapa, anaweza kuja tu aseme vitu moyo alikuwa anamwambia zangu mbaya. Juu si ati huyo msichana namjua, simjui. Hiyo siku nilienda kuambia moyo nasimamisha kazi, ni
No need, nani, no need for a lot of stories. Wacha tusikize hiyo ya CCTV. I think it will be enough.
lazima asikize kwanza, mwezi sikia hiyo sauti ya CCTV si kubwa.
Hebu tuwekee kwanza tusikie kama tutasikia hiyo video. Hebu tuwekee hiyo ya CCTV. Guys, now you make sure you follow me. Hebu tuwekee
Acha niwekee, lakini najua mwezi sikia.
tu tujaribu masikio.
Hapa ninasikiza, ngojeni kidogo, news are coming.
Unajua,
Yeah, nasikiza.
okay, subiri, Frank ndo anaisikiliza, atatueleza hapa kila kitu.
Yeah?
Atawatranslatea.
Frank, isikilize vizuri. Kwa sasa majirani wote mliopo hapa, kwa sasa hatuwezi tukajaji tujue huyu ni mzuri, huyu moyoni mbaya kwa sasa, mpaka tupitie evidence vizuri na tusikilize upande mwingine wa Moyo. Moyo pia amesema ataongea saa 2 Kenyan time usiku, amesema pia atazungumza.
Acha akuje aongee.
Yeah, so tusikilize kwanza ni kitu gani kinaendelea kwa hii nini CCTV. Frank, tunakusubiri wewe. Haya mambo ni mazito haya.
Na
Nisikize ndio niwaambie sasa.
Sikiliza sikiliza ya.
Nikuwe na bado naendelea kuwaonyesha venye tuko tangu tupatane hizo messages kila kitu niwaonyeshe.
No, evidence ni kuhusu kupatana, it's okay. Evidence ni kuhusu mambo mlipoanza kupigana, alikusengenya nini, alifanya nini kuhusu hivyo. Hivyo ndo tunavyotaka.
That was
Na M-Pesa messages pia tuonyeshwe. BK usisahau.
Niko kila kitu niko nao.
Yeah.
Hiyo yes.
We listen, we don't judge, yeah. Na nikuulize, tukisubiri evidence, mbona huyo mzungu wako alikuwa anapita unajificha na unamficha why? Katikati ya chai lazima tuulizane fia jirani. Ulikuwa unaweka makaratasi, mara kidogo unakunywa maji, una faint, unafentuka. Mzungu naye anasema haiwezekani, lazima nionekane, lazima dunia nitambue.
Ah, ajui ajui mambo na TikTok, so ajui hata mahali anapita anaonekana, ajui.
Atajikuta FYP wakimkanyaga.
Ajui hata ananga TikTok hapo haezi jua, ajui ni nini inaendelea.
Hata
But anajua business imekuwa na shida juu amekuwa hapo from the word go. So
but ulikuwa unamficha. Mbona ulikuwa unamficha?
sasa iko na haja gani? Mi si nimekwambia mi sikuangi social media. Mi nafuatanga machai na
Jirani.
Acha kujiexplain.
watchingi machai kila siku, lakini mi sikuwa
Wewe, acha kujiexplain, achana na hiyo.
Wewe Kawira, tulia, natafuta chai. Acha kujiexplain vipi? Si yuko TikTok na mzungu tumemwona TikTok.
BK koma. BK tufocus.
Natafuta chai na mimi ndo baba
Tufocus BK.
mimi kitu iliniuma ni venye Moya na plan afanye kazi na ujanja, atoke hapo awambie ni jina tu ili change na location, na najua mtu alifanyanga hivyo.
chai hapa.
Nikikumbuka venye from hata hiyo iPhone kila kitu ni yangu, nyumba nalala kila kitu ni yangu, hiyo help yote nawafanyia shopping ya 30K nini fare namtumia nakuja kazi, eli mimi nipate mshahara ya 30K na yeye apate ya 90, lakini I satisfy her. Hiyo tu ndio iliniuma nikiona comments huku, alafu anaenda kupost venye amekuwa akifanya handwork nani. Unajua hakuwa na expect mimi naweza mwambia acha tu nifunge kazi. Juu alikuwa anaona wananionyesha ni kama niko very desperate. Hiyo siku nilimwambia tu tumsimamisha, wananionyesha
Kwa jicho langu la kuona mbali mbali na biashara, namna kunavyoenda, kuna siri nyingi ambayo imejificha hapa.
Yeah, na tutajua, na tutajua.
Trust me. Nani, tutajua tukishasikiza upande wa pili pia.
Haina shinda. Mimi acha nikwambie, nilikuwa nakuwa
Frank, msichana, ni muda wetu wa kuzungumza. Nani, mama biashara, ni muda wetu si wa kuzungumza. We mute tu. Una muda kama huu si ndo tunazungumza. We pumzika, tukisubiri Frank.
BK
Kuna siri kubwa ambayo iliyopo hapa na tutajua ni siri gani, tutajua kulienda vipi. Unajua, kwa sasa hatuwezi kukujaji wewe, wewe ni mbaya au tumwite moyo ni mbaya until tutakaposikia saidi ya pili na hizi evidence zako kusikia namna zinavyoenda. Yani Frank, tunakusubiri wewe
Good morning, good afternoon, wherever you are, you guys. Nimesikiza hiyo ya kwanza, zingine bado zina load but sauti iko chini sana, sauti iko chini sana, so lazima ustruggle ukisikiza. Ya kwanza inasema ni huyu Moyo anaonekana kwa CCTV akiambia huyu, sasa sijui kama huyu ndiye Jackie ama huyu ndiye nani, tunasikia akimwambia hapo ati kuna hii kazi tulianzisha tukiwa watu wawili, lakini mimi ndio ninajulikana. Sasa ni Moyo anaongea, sasa ni Moyo anaongea sasa, lakini mimi ndio ninajulikana na hii kazi after tulianzia, ati sijui kuna vile isikiki vizuri, ati sijui wewe ulikuwa na kazi gani, ulikuwa na kazi gani wewe ikakulemea? Umemute, umemute. Yeah, so okay.
hivyo. Kwenye evidence
Okay, sawa, wacha niweke hapa, hebu niweke
Acha
usimuulize tu ulikuwa na
hapa,
sikize hizo
kazi gani
ona.
zingine, acha sikize hizo zingine, maybe ya iko na kelele sana, lakini unaona venye anaambia Njaki, alimwambia hii kazi ni mtu alikuwa anaambia Njaki venye huyo mtu alimwambia walianza hii kazi na mimi eh.
Okay, sawa mkubwa.
In,
Haya, wacha tuweke ingine. Ngojeni, wacha tusikize sisi wote. Kuna watu pia watu wataelewa hapa. Sikizeni.
Agakorwo nĩarathiaga kũhinyanĩrĩria na kĩ no ambĩre kĩmenya niĩ nguma mũrango nguma o kahora na nguma o wega. Rĩu rĩu ekire atĩ ahingũrire akaunti.
Gwĩka atĩ akĩambĩrĩria gwĩka gũthondeka kambuni ya TikTok nĩ namo rĩu rĩ no araruta wĩra gũkũ no ndaramwĩra mwana ũcio rĩ no arathondeka maũndũ ma nake so no nĩgũkira atĩrĩte, rĩu nĩokĩire nĩamenyire kambuni nĩ gwĩbanga nginya no gwĩbanga o kahora agĩbanga kambuni ĩkĩrũgama yakinya rĩ rĩu akĩra ũyũ o kahora kĩwĩra wĩra nĩarenda rĩu gwĩka maũndũ maingĩ kĩrĩa agĩthiĩ no agĩkĩra kĩo rĩu ũramenya andũ nĩo oĩ rĩu anjĩra ũcio ingĩthiĩ njĩte yakwa na andũ manjũria rĩ ngameraga niĩ rĩ nĩndũtĩte ndacenjia rĩtwa rĩakwa na ngĩcenjia location yake.
Haya, mpaka hapa mahali tumefika sasa, nimesikia point vile tu alisema akiendelea hivyo itafika mahali atoke hapo kwa hiyo shop aende, kwa sababu yeye ndiye anajulikana, aende afungue shop ingine na ataweza kuexplainia ma customers ati ni yeye tu bado alichange location na jina, si ni kweli? Tuendelee.
Gĩtua kana ingĩehera ĩno nĩ ya gũa ũngĩehera ĩkĩrũgama. Rĩu rĩ aranjĩra kĩrĩa ngwĩka rĩ no ndaringithagia mũrango ndakuonwo wakuonwo rĩu o kahora o kahora ambĩrĩria gwĩka atĩa, gwĩbanga kũrĩa kĩrĩa ruta wĩra na kĩo kana kwaga hũthĩka ruta biũ kwanza ĩrithĩire ruta maita merĩ o mũthenya wa kũhingũra rĩu
Ninajaribu kuconcentrate. Kuna watu wanaiba happy birthday huko nyuma, inakaa ni kama audio ninasikiza. Lakini kuna mahali nimesikia akisema ati wewe tu jifanye hapo ati unatumika, you know what you are doing. For me I think hivyo ndivyo nimesikia. Na ninazidi kusikiza bado. Let's continue.
No ndangĩtia ona ngĩmũhoya rĩu ndangĩigua rĩu ngaikara nake o kahora.
Okay. Nasikiza ni kama itoki. In short, huyu ni msichana ambaye amefurahia sana kwa kazi ya wenyewe. Hiyo tu ndio naweza nikasema for now. Yeah, jua isikiki vizuri. Yeah, ni msichana ambaye she is very proud. Yeah.
It means mpaka sasa tulivyosikiza hiyo nani recording, Kwa upande wangu mimi sijui majirani pia watasemaje, but kwa namna nilivyosikia bila kujaji pande zote mbili, umesema kwamba mwanzoni amesema kwamba hii biashara tulifungua wote na anatreatiwa vibaya, kwa hiyo kila mtu achukue nje, atamuacha akafungue biashara, aambie tu customer kwamba amebadilisha jina.
Eh, ni jina.
Ya pili wait, yani unafaa kupigwa konzi kukotwa hizo rasta. Haya, ya pili na hii ya pili ndio imekuja na makelele mengi ambayo hayakueleweka. Vitamini C na vitamini D hakuwepo ndani. So Frank ambao uliopo hapa juu au Mali ya Kibe, ni kitu gani ambacho labda utatueleza kwenye hii jambo kwa hizi evidence ambazo zimeletwa hapa, lakini bado hazijakamilika, yani kutokana na allegation ambayo iliyopo, yani mna maoni gani ambayo mliopo hapa juu before? Mali ya Kibe, Fulu.
Sasa wacha niseme, wacha niongee kama mwanabiashara mdogo upcoming. Usiwai include ati ubeshte na kazi. Hapo ndo uliharibu sasa. Ile faida anaona anaingiza, ana imagine hiyo pesa ingekuwa yake si yako na mnagawana. Hapo ndo ulienda wrong, ukamtrust sana, but we all learn from our mistakes. Siwezi lalia ile side na nilalie hii side. Yeah. You just learn from your mistake, alafu you'll do better. Tutasikiza pia yake jioni tujue sasa. Yeah.
Okay. Kwa sasa pia na mimi siwezi kujudge nijue huyu ndo mbaya au moyo ndio mbaya, but tumesikiza, tumeelewa, na nataka kujua pia upande wa ambao wamepanda hapa juu pia watueleze, na Kawira pia utupe maoni yako kama ambao umetuita hapa, tunataka tujue maoni yako vipi yani, until tutakapojua nani ako guilty, kama kuna vitu vya kurejeshwa virejeshwe, au kuna wa kumlaumu tumlaumu. Kawira, chukua mic, maoni yako tafadhali.
Kwa maoni yangu Mwiti amekuwa familia ya Kamotho Muyo amekuwa rafiki yangu sana. Tunaenda naye Mombasa, tumekuwa brother ambassador pamoja. Kitu mimi nitaambia Moyo, Moyo, huyo mama Mogekoyo ogeoka nawe. Frank anajua ni nani naongelelea. Huyo mama huyo ni yeye na Moyo anajua a lot of things about me. Huyo mama ni alikuja akanikon, akanitumia ndiye akule pesa in terms of kunitumia nifungue children's home. Ni akaniachia mzigo. Moyo, huyo mama
Mama gani tena? Hii ni kesi nyingine. Ni mama gani?
hii ni kesi, kesi ni kubwa.
Funguka, unatuchanganya.
Acha nikwambie.
Kawira, funguka.
Kesi ni kubwa.
Huyo mama Mkikuyu, funguka.
So sifunguki tena, nimesema hivi, Moyo, usikuwe con woman.
Yeah.
Moyo, the way you are going, hiyo barabara
No, unamjaji no, hapo sasa unamjaji tayari, unamjaji na
Boscan, Boscan,
Wacha nisiguze hii kesi
hatujajua saidi yake. Tueleze ni
Boscan.
ni ya siku ingine. Client, nani lawyer wangu, hii kesi ni ya siku ingine.
Kuna kitu Kawira mnaficha, si ndio? Kuna kitu inaonekana, kuna kitu mnaficha jamani.
kuna kitu wanaficha hapa. Hauoni kama Kawira anamvamia Moyo moja kwa moja?
Mtuambie mlikulana. Kuna kitu
Hey.
Kuna kitu kiko hapa,
hapo ama mliguzana? Mliguzana dudu. Mtuambie
au
Guys,
ukweli ndio tujue vile tuna solve.
unalambana? Mbona siwaelewi?
yeah. So guys, in terms of story ya leo, wacha niongelelee ya leo. Yangu ni ya siku ingine.
Hapana.
Ah, yangu ni ya siku yangu yezi, yangu wacha kwanza maidi itulie nikuwe ready to serve it very well.
Sema tu ukweli, labda maragwe ziliguzana bana. Ah,
So for now guys, tuko kwa story ya Curated na Moyo. For now, me I will tell you Moyo. Moyo, hawa watu wenye una walk na huyo mama mnono wako na matiti yenye inataka kuanguka. Let me tell you Moyo. I know she will use you, she will tell you to do, she will take you in, atakupeleka barabara mbaya, utajipata kwa dramas za kukon pia. I know Moyo and you know what I'm talking about. You know very well Moyo, wherever you are. Yeah. And again, mi nitakwambia tu Moyo hivi. Sijui chenye kili happen, nitasikiza story yako then I will judge. So me I will listen, nisha listen ya huyu, nisha chukua some few evidence kutoka kwa curated, so nitakuja nisikize yako saa 2. Sasa hapo ndo nitajua nani alikuwa makosa, nani alikuwa mnafsi, nani alitumia mwingine vibaya. Kwa hiyo wacha mic iende kwa Jennifer ama Frankie na comment section. Wachana na kizungu. Nimeachana guys, and you follow my account, it's new.
Kuna kitu amsemi. Huyu msichana Junior akisema kila kitu jamani.
I say something?
Ya ni kama kuna siri.
Wacha niongeze hapo kwa evidence kwa evidence Hapo kwa evidence, Mr.
Tudeal na hii case kwanza ishe, yangu itakuja, yangu kwanza ni moto.
Speaker, nimeweza kucapture kitu ingine, nimesikiza vizuri. Kuna mahali imesemekana ati the moment atatoka kwa hiyo shop mwenyewe hatajiweza juu ni yeye yuko na nguvu.
And Mr.
Yeah, hiyo ni ingine.
Lawyer, our lawyer, me and Frank tulikuwa Mombasa na Moyo. We can confirm it's true. Simu ya Moyo iliingia kwa maji kwanza akishoot Frank hiyo simu iliingia kwa maji. We can confirm it's true. Simu ya Moyo iliharibika tukiwa Mombasa. Yeah. Mtu mwingine achukue.
Hiyo ni ukweli, hapo ni ukweli. Simu yake mimi ndio alikuwa ananishoot maji pale Diani, alikuwa anashoot video pale Diani, simu yake wakati vile vile maji nakujaga masaa ya jioni jioni ikicheza cheza hapo, ikauza simu yake, simu yake ikagojeka. Kutoka hiyo siku ndio maana ulisikia nani vile amesema hapa, nani CFF amesema hapo ati alimnunulia simu ingine. Ni ukweli kwa sababu simu yake iliharibika, na sio hivyo tu peke yake. Mimi ningetaka kuongeza on my side niseme kwa sasa hivi tumesikiza side moja ya CFF na tumesikia vile mambo imekuwa. For me personally, sasa mimi kama uoni wangu ni eti mimi saa hii nitangoja ya Moyo ifike pia nimsikize pia kwa sababu lazima explain. Asipo explain mtajua atajua mfika polisi mbele ni yeye husikizwa. So asipokuja hapa kuji-explain pia tutamjudge na itakuwa mzuri. So for me wacha kwanza nikae hivyo, niko neutral. But Moyo kuna mahali alinipelekaga pia nikaskamiwa. So pia hiyo nitaiongea hiyo masaa. Asante.
We ni kubaya.
Haya.
Kubaya.
Okay, mike moja kwa moja kwa Pretty Woman huko hapa pia umesikiliza, tafadhali unaweza ukachukua mic. Haya mambo ni mazito.
Hi guys, msichukue sides. Tuangojea. I don't know who is Moyo. I don't know this lady. Lakini we have to be fair. Tusichukue sides. Alafu tusikie his side of story pia. Unaona?
Yeah.
And Moyo, if you are listening, kama amekufanyia vizuri, usikuwe ungrateful na usimharibie biashara. I don't know what happened, I'm not judging, lakini kama amekusaidia tu, lakini hii mambo ya kusema business hapana. And you lady, you're learning from mistakes, unaona? Do not regret, umefanya vizuri. Kama umemsaidia, what I'm hearing from you, alafu yeah, all shall be well. Pole.
Umeongea poa sana. Yeah. Tusichukue nafasi ya kumwangalia huyu ni mbaya, huyu ni mzuri until wa provide kila kitu.
Yeah, because we don't know the other story. Yeah, lazima we have to be very fair.
Okay, majirani wengi comment section wanauliza kuhusu M-Pesa.
Thank you.
M-Pesa evidence. Tafadhali kama zipo mtuwekee hapa kwa screen.
Hao wengine waongee alafu tuende kwa M-Pesa wa MBK, hao wengine wenye hawajaongea. I don't know.
In the meantime naweza tumia Flanki. Flanki aonye juu mimi sijui kuweka green screen na nini. Acha nimtumie zote kila kitu. Asikize kila kitu. Hata voice note niko nazo sijatuma, hata hakuna evidence nimetuma.
Si ndo utume, ndo nafasi yako. Sasa utatuma saa ngapi?
Sawa, mtumie zote, mtumie zote.
Tuma kila kitu.
Weka zote mpaka V1s.
Sawa, tukingoja evidence, Uziana, Kenem, Lioness, please chukueni mic muongee.
Guys,
Yo.
Tunasikia.
Curet, you are a good girl. Nimesikiza hiyo story na ninaomba kama Moyo atakuja live, kama Curet alikusaidia, please be fair. Usiharibie mtu jina. If you are here unasikiza. She's a nice person. And another one, Curet, uko na roho, unapeana namba ya mtu kwa mzungu wako?
Unajua nilikuwa nimemtrust na sahii hakuna mtu mwingine. Unaona sasa hiyo siku ya kuhama sasa nilikuwa nimemtrust hiyo pesa nataka nimtafutie pesa hame juu amekuja kunililia shop haezi kazi. Unajua anakuja in the kumanipulate in the name of job, anataka afanyange kazi yani wenye si, hata nitatokanga live hata 12 am Yenye ni walking distance hadi kwa nyumba nini nini. Mimi kama ati I'm giving sahii, hata hiyo pesa sikukuwa nayo, hata yeye anaweza sema nilisema atumiwe yenye nilikuwa nimemsaidia kwangu, kutoka kwangu ni 50, hiyo ingine nilisema atumiwe kwake direct, alitumiwa kwake. Hata nimetumia franki moja, maybe ishafika hata before nianze kutuma zingine. Amekuwa akitumiwa pesa. Apart from hiyo, mimi naomba pesa zingine juu si line yangu haiwezi receive. Ananitumia, nilikuwa namtrust, na akinitumia namwambia nini, toa 1000 ama 1500 unitumia the rest, hivyo tu. Azinataka kutreat msichana asiseme na mistreat kwa kazi, afanye kazi vizuri ndio tuweze kupata pesa mzuri tugawe juu ni pesa tunatafuta. Ye kila kitu venye nilisimamisha sistake kazi, hapo ndio kila kitu. Hata nitawaforwardia venye alikuwa naongea sistake, nikamwambia sistake bado atakuwa anakuja kufanya marketing na kila kitu alikuwa anafanya, hataki, anataka tufute huyo, si wa familia yao.
Sawa sawa Kilet, wacha tutasikiza, tutangoja Moyo tusikize the other side of story.
Okay, lakini evidence iko hapa.
Thank you.
Evidence iko ya 130,000 ishatumwa. 130,000 to Margaret Kamotho. Yeah.
Kidogo tusikize, alafu tukuweke big screen. Tuma zote, maliza kutuma zote na ni curate, maliza kutuma kila kitu, alafu tuweke Frankie evidence, atuweke evidence kwa green skin.
Ilikuwa ni ya nini?
Lioness and Ken, chukueni mic tafadhali. Tukingoja evidence itumwe kwa Frank kila kitu.
We Ken huwa azungumzaji huyo?
Kairo, acha tusikize tusikize both sides ndo tu nini ndo tujue juu kuna a lot yenye iko hidden hapa.
Kuna mambo ambayo yapo na kama kweli huyu nani ya kama huyu mwenye biashara yake pia alikosewa.
Yeah, there is a lot. You can't judge from there, yeah. So wacha hata nani aongee ndo tujue where to rely on.
So tuweke Frank big screen ama si ndio?
Ya watu na kila evidence ambayo inawekwa kwa screen watueleweshe ni ya nini ya utueleze hii pesa ilikuwa ni ya nini, atume vyote kwanza before atueleze kwamba ameshatuma evidence zote ili tuende na mtaratara yani.
Yeah, Frank ndiye akiweka huyu msichana anaelezea.
Kuna watu wengi ambao wanasema Bosca, mbona ni kama uko upande mmoja? Hapana, niko pande zote mbili. Unajua the reason why unaniona hivyo ni kwa sababu
Ndio hiyo.
okay, tueleweshe ni ya nini before niendelee.
Confirmed. Boscan ndio hiyo.
Angalia kamera.
130. We, hii ilikuwa ya nini? Frank, tuambie sasa,
Hizo ni hizo siku za kuhama.
ulikuwa unamuhamisha?
Hiyo nyumba yote, kila kitu, hiyo two bedroom na nini, hiyo kila pesa, kila kitu ni yangu.
Yani sio kwamba mnalipana au ni yani ulikuwa unampa ni pesa yako unampatia hivi hivi.
Free, hata sijawahi mwambia nitamkata kwa mshahara. Mimi Bosca nasaidianga watu, nasaidianga na sudo. Ni venye hamwezi nijua. Hata kuna wengine nilienda nikawalipia nyumba ya 2 months nini nini. Mimi nikipata mtu ako na kashinda na hata mimi najua nilipitia that same problem before nifike mahali niko. Mi I help. So mi sasa Moyo sikuwa na muhelp juu nimempata live analia, anakuja kunipea mashinda zake, akondi anaingiza biashara venye anataka biashara in ground, akifanya hivi na hivi na hivi. Kwa kumhamisha, mi nikamuhamisha kila kitu nini nini, biashara iendelee vizuri. Sasa nikifikiria kila kitu nimefanya, lakini chini ya maji nataka pesa yangu irudi polepole, na tunagawana half half. Chini ya maji ana plan venye atatoka, atafanya ujanja ujanja, atoke aende bila yeye hapo. Sasa itaenda chini, ambie watu ni the same shop, ni jina na location ndio imechange. Hiyo ndio iliniuma. Na yeye ukimuuliza the reason behind everything ni juu nilitoa sistake kazi, hiyo ndio shinda hiyo juu ni huyu mwingine aliacha huyu si familia yao, nikasema asitolewe sistake, tukamsimamisha na ndio sendi yake haifanyi, nikasema isimame. Hiyo ndio shinda yake, kila kitu hapo.
Okay. Kuna evidence nyingine hii 130 tumeshaiona.
Niko na natuma tu kidogo tu, mimi na forwardia Frankie.
Ya mambo ni mazito. Mforward tafadhali.
Hata nimemforwardia za nini zote, pesa zote amekuwa akitumiwa ananitumia, na zingine venye simu yangu inakuwa cancelled transaction, hizo pesa zote zinakuwa cancelled, zinaingia kwake, ananitumia venye nilikuwa namtrust. Mimi hata anakuja ananiambia mashinda za kwao, mimi mwenyewe najitolea.
Unajua unajua nani Wewe unajua ukiongea sana utaharibu hii chai. Unajua umesha yani ni muda wa evidence zako kuzungumza. Kwa sasa yani.
Nimetumia Frankie ambie kama mnaona namtumia tu venye zinaenda zinaingia kidogo kidogo.
But nayo kukuibia kama umekuibia pesa irudi
Hapa kuna evidence, but evidence yenyewe ni in dollars na ni mingi, itabidi niwasomee kwa sababu hata zionekani vizuri. Ndio hizi hapa, itabidi niwasomee. Sijui kama mtakuwa na calculator hapa mnafanya nini juu ni dollars.
Hebu Ehe, soma.
Hizi ni dollars.
Soma.
So let me read. Kuna hii ya kwanza yenye inasema Margaret Kamotho ametumia $59.
Hatuoni. Hatuoni.
Mwezi ona tunasoma na struggle kusoma, ndio hii na struggle kusoma, so mpaka ni zoom. So Margaret Kamotho ametumiwa $59, pia ametumiwa $113, ametumiwa $120, ametumiwa $29, ametumiwa $250, ametumiwa $11, ametumiwa $196, $244, $89, $233, $150, $200, $307, $390, $200, $388, $261.
Dollars zote.
Yeah, hizo zote.
Hebu jaribu kama unaweza zoom Frank please. Juu watu wanauliza kuzoom.
Ni dora mingi sana wallahi.
Eh, inaonekana sasa, tuonyeshe inaonekana. Iko sawa.
Ndio hiyo 39, 39, 111, 113, 120, 29, 20, 250, 196. Kuna 11 iko hapo juu, 244, kuna 89, kuna 233, kuna 150, kuna 200, kuna 302. Hii sijui ama ni 890 ama hii ni nini? 590. Hii 590, 200, 380, 388 na 261. Muzigo kutoka Sendwave. Jehova Ngai.
Zingine hapo alikuwa anatumiwa, zingine hapo alikuwa anatumiwa, mimi anitumie juu siwezi receive, but si zote.
Lakini wewe unaonekana wewe sasa nilichogundua we dem una roho yako nao nzuri itakuponza. Hatujasikia pande zingine, lakini unaonekana una roho nzuri na itakuponza. How come uchukue how come uchukue
Ubadilishe Ubadilishe na
how come uchukue
abadilishe namba hiyo mzungu.
Jamani, haya chukueni mic. Sijamaliza kuongea, meshani daka juujuu. Nitawapiga pasi za kichwa.
Pole pole basta.
Umesikia msichana, unaonekana una roho poa nikikuangalia. Na haiwezi sasa. Kitu kinanishangaza ni hii pesa inatoka moja kwa moja kuingia kwa moyo bila kupita kwako, ambayo wewe ni muhusika.
Juu
Ndio maana najiuliza siri ni gani?
Nimesema Boscan, simu yangu sahii hata nikitumiwa pesa kutoka majuu haiwezi. Niliambiwa ni replace nichukue sim card ingine. Sasa sahii nitaenda kureplace juu sikuwa nimereplace sana. Nilikuwa nimemtrust akitumiwa zingine namwambia nitumie hii abakishe hii. At least nataka kumkeep ile comfortable yenye atafanya kazi. Unaona, yenye atafanya kazi iendelee vizuri. Hata tulikuwa tunasema ingro tuanze ingine nini nini vitu kama hizo. Lakini yeye anataka kunikula chini ya maji.
Hivyo ulikuwa unanunua urafiki.
Si urafiki, mimi hata sikuwa nataka kukuwe na urafiki. Moyoni yeye alikuwa anataka kukuwa rafiki yangu, mi na stick to business. Hiyo pesa njuu sina mtu mwingine wa kutumiwa, sina. Ndio maana moyoni yetu tumeanza business na yeye na venye haiku, mimi nilikuwa na receive pesa lakini ikakaa ni kama nimetumiwa limit sijui nini, line yangu sasa iwezi receive after tumeweka shop, ndio hiyo kitu ili happen. So nilikuwa na receive pesa before.
Anyway, ukisikia ule msemo unaitwa mjini shule, ndo hii hapa. Haya mambo ni mazito. Frank, tupeleke na mtaratara.
Naishi wapawa.
Kuna evidence ingine hapa, sijui hii sasa inamaanisha nini, but naona kuna transactions zimekuwa cancelled. I don't know.
Oh, hizo ziko cancelled, hizo ziko cancelled ni zenye zote nilikuwa natumiwa kwangu zinakuwa cancelled sababu siwezi receive pesa, nasema atumiwe yeye anitransferie hivyo.
Let me show you.
Kama hiyo, acha nisiongee.
Kama hiyo unaona hiyo ya 207,000, hiyo siku ndio nilikuwa naomba pesa, nilikuwa naitishia Moyo pesa ya kuhama, hiyo transaction ya 207,000 hiyo siku, hata zile siku analipanga rent mtaangalia.
Okay. Ndio hii hapa. The transaction of 128,801 with receipt has been cancelled. At your new M-Pesa balance is 41. Hiyo imekuwa cancelled. Sijui cancel inamaanisha nini? Atatu.
Hiyo ni kumaanisha sasa nilikuwa natumia zinakuwa cancelled, zinaenda kwake.
Ndio hiyo ingine imekuwa cancelled ya 207 na pia hii ya Aye. Okay.
Wait, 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 wait.
Sasa tuendelee.
Subiri kidogo. Ukisema kwamba eti zinakuwa cancelled, zinashindwa kuingia kwako, zinaingia kwake.
Ah, hiyo
So tueleweshe hapo.
Hiyo ndio siku pesa yangu. Sasa sikuwa najua siwezi receive pesa. Hadi nikafikiria ni venye ametuma 207. Ndio nilikuwa naombea Moyo siku pesa za kuhama hiyo siku. Hiyo siku ndio nilijua siwezi receive pesa outside. Sasa hiyo siku nilikuwa natumia hiyo 207,000. Nilikuwa naombea Moyo nimpe pesa aweze kuhama kazi juu anakuja kunililia shop, ani nihame ani hivi nyumbani hivi hivi hivi. Sasa mimi namuombea pesa. Venye ilikataa kukuja kwangu nikamsweet talk. Ajaribu, nikamwambia niko na rafiki yangu amtumie, anitumie mimi.
Umesikia? Mbona nimesha kuelewa ya nimesha kuelewa.
Siku
Pesa zimekanseliwa kwako zikaingia kwako sababu limit yako ilikuwa iko imesha nani yani. Na mbona umemuita hani hapo eti hani ni hame? Ni kitu gani hani tena hapo? Au mimi ndo nimesikia peke yangu?
Ni yeye alikuwa anashinda kuniambia hani nataka kuhama, mi ndio naitwa hani.
Nime Hey! Majirani, nimesema kuna chai, mnasema mnakataa.
Ai, CFF.
Naambia kuna siri ipo, kuna siri majirani, kuna siri.
Hapana, jina Ann, Boscan, jina Ann inamaanisha Ani.
Ah,
Unajua sasa hii accent yake
Eh, mi naitwa Ann.
Ah, nikasikia ni hani.
accent Ani.
Oh, kidogo nichangamke.
Jina Ann inamaanisha Anie. Ni accent yake ametamka hivyo.
Nilijua ni hani, kidogo ni wake moto.
Ni Boscan, hapana,
Ah, mnanitoa kwenye mood.
Yani maybe ni accent.
Hata mkiwa live, hata
msiharibu hii kitu.
Ni accent.
mkiwa live, yes the thing.
Maybe ni accent, ni accent.
Ni
Hata mkiwa live
Nikajua ni hani, si kidogo niingie chai kidogo.
No, I think ni accent.
Ah,
Boscan unasikia hata akiuza manguo live, siku niko hapo alikuwa anashinda anasema ani ani nipatilishie hii, ani nipatilishie hii ni Ann.
accent.
Sasa anasema ani. Sasa mi ndio Ann.
Oh, ni ani. Oh, okay.
oh, nimekuelewa sasa.
Okay, anaitwa nani mdem Korati?
Okay.
You need to change your number.
Eh,
Usha change number ama?
Eh, nishachukua namba ingine yenye naweza receive pesa.
ya mzungu wako.
Hata akimtesta haezi, atamblokiwa tu hawezi.
Oh, okay, sawa.
Sawa, hebu tuma voice note hizo ma voice note bado hatujawekewa.
Niko na Frank.
Sawa.
Sasa huyu anaitwa Ngai. Hivi Ngai, nikikublock hapo na kuja kunitusia kwa kawera. Ni vile si moderator hapa.
Hebu nikuweke moderator, wacha nikuweke moderator tafadhali.
Usinitusie kwa wenyewe please. Utaniondoa utanitoa. Ni zero followers afu na kuja kunitusi really? Without reason. Mimi natoa mahindi yangu.
Hebu nani Boscan, follow hiyo account yangu ni mpya. Hebu follow hiyo account nikuweke.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee.
E, twende nalo Frank. Ehe.
Okay. Sasa hapa kuna evidence ingine. Sijui hii I think ni Moyo alikuwa ametuma message na huyu akamreplyia. I think so. So ni ile ya ati but to be honest, wacha niwasomee.
Ziko zote.
But to be honest, ati we are looking for money na tunataka biashara igrow na we benefit all of us. If there is one person who needs to understand, sijui ni nini hiyo, wakakosa kunini, wakakosa ku huyu and private, she is my sister and I brought her here, so I should tell her to leave. Sasa huyu ni Moyo ameandika hii message at the person who started, okay, and choose someone who found we have already grown, okay, unless something is not clear somewhere. We have not built CFF with Jackie, period. Is it period or what is this? Dewey? At we did with the twinning. So if that's your choice, sawa, let it be. All I know, I won't be, I won't, or it would be the same. Vile alikuwa amesema hapo. Sasa nitaambia watu siko job bona. Okay. Oh, I think sasa hii ni message ikakuwa forwarded ya kutoka kwa nani? Kwa Twini.
Juu hii ni forwarded. You can see ni forwarded hapo, Your Majesty. Haya. Haya, huyu naye akamjibu ati, "How should I answer my own sister?" Ati who build, imekataa kusomeka. Asanteni.
So wanamaanisha aje tu
Sasa ni kama nimeshaanza kuelewa hii chai sasa vizuri. Imeshaanza kuniingia. Unajua sometimes ina take time mpaka ujue ukweli uko wapi, hata kama hatujasikia pande zingine mpaka sasa. Huyu dem, mimi kwa maoni yangu mimi, they take advantage of her. Hii ni ya kwanza. Ya pili, tatizo lao lilianzia pale ambapo, si judge na natoa comment, lilianzia pale ambapo mdogo wake ya Moyo alipofukuzwa kazi, ndo shida zote zilipoanza, ndo ninachokiona mpaka sasa. Wow, binadamu. Anyway, kuna evidence nyingine uliokuwa nayo? Mi ndo nishaelewa hii chai, nishaanza kuielewa sasa.
Ziko, mheshimiwa.
Twende nalo.
Evidence ziko, kuna voice note hapa 150 hapa bado hatujasikiza. So wacha niweke hapa. So voice note ni mingi, zingine nimetumia kama documents. Tunaanza na hii ya kwanza.
Naelewa Moyo, wewe ni sister yake na naelewa venye una feel, na ndio maana nilikuwa nataka at least nikwambie, uniambie the decision yenye tunaweza make ni gani. Juu at the end of the day mi siko hapo peke yangu. So mi nini swali yangu ni unaona, acha nikupee example na Licho. Unaona Licho alikuwa anatuambianga wasichana wake nini, kama hizo akaunti zenye walikuwa zikibaniwa sasa hawalipi, lakini mi simaanishi hivyo. My point is sasa unaona kama saa hii akaunti zimebaniwa, si ndio? Sasa watu tunategemea ni watu wa WhatsApp before tuanze juu of course account ingine tuta create ya job. Sasa mimi nilikuwa naonelea haina haja ikuwe shop as in shop mbili, ikuwe tu shop moja. Sasa unaona venye ni CFF as in ikuwe ni sawa, tumeweka kukakua hivyo, lakini unaona sasa as in ikuwe ni sawa, haina shinda, lakini sasa isikue sasa tukiuza manguo mtu anakuja anasema ile kiatu anataka tunampea pamoja na nguo. Kama mtu kwa tukiuza manguo anasema anataka, anaulizia kiatu, tutakuwa tunaposti pia viatu, na pia mtu akiuliza tunaambia pia tuko na viatu zenye wanataka wakuje live waseme ile kiatu as in waseme ile kiatu wanataka nini nini, wakuje WhatsApp. Sasa ndio nilikuwa naona ikuwe tu nini, ikuwe tu ni hiyo WhatsApp ya 07280 hii ya huku mbele, ikuwe tu hiyo ndio inafanya hizo vitu ikuwe tu ndio ya kuuza pia. Unaona, si tulikuwa tunauza viatu na nguo na zilikuwa zinaenda, hata kama zilikuwa zinaenda polepole, unaona hiyo iko hiyo haina shinda juu hatutakuwa tuna incur all those losses nini. Naelewa Tunia alikuwa anafanya her best, hata mimi nilikuwa naona anafanya her best kabisa kabisa kabisa, lakini sasa si hata kwa kampuni yake nini, kama kazi hazinini, kama kampuni haileti pesa, si watu wanasimamishango haki, wanaambiwa warudi nini pesa nini ya, nini ikikuwa sana. Kuelewa venye una feel ni sistako, mi sina shinda na kuelewa kabisa, lakini sasa hatujakataa tukibuy juu of course tuta create account ingine, na tukiendea manguo tutakuwa tunaleta, anakuja ana model, tunamnini, tunamlipa venye tulikuwa tunamlipa, na si anaweka lashes, kama kuna client wa lashes anakuja anamwekea hapo, hiyo haina shinda kabisa. Lakini sasa hiyo ya kunini, unaona hiyo ya akikaa hapo hata kama hajauza na kama ameuza, unaona nini itakuwa bado inataka nini, itakuwa bado anataka tumlipe at end month hiyo 30,000. Unaona sasa hiyo ndio ngori, ni hiyo shop itataka tulipe rent na pia sisi tunatafuta pesa. Mimi ndio nilikuwa naona at least kama ni kunini, kama ni tukiuza nguo, mtu akitaka kiatu anasema kiatu, na tunawatajia tuko na viatu na baki pia kiatu, isiandikiwe tu in different shops. Sasa Viatu hata venye zinambaniwa mbaniwa hata kuuza live. Sidhani hata zikiwahi uzwa, sidhani kama mtu anaweza kuwa concentrated na live eti anasema hii ni ya viatu viatu viatu. Unaona sasa, na ikikaa ikibaniwa baniwa hivyo live nini viatu sasa plus tunafaa kulipa hiyo twini. Wewe niambie, unaona na, najua ni ngumu kwako, lakini lazima tu ningekuambia.
Haya, evidence number two.
Na kwani huwezi wagawanishia kazi wakiwa na Jackie? I feel it's so unfair. Sasa hata nitaanza aje? We, kitu nafanya nisikie vibaya, but anyway, what do I have to say?
Huyu ni Moyo akitetea sister yake. Turudie tena.
Na kwani huwezi wagawanishia kazi wakiwa na Jackie? I feel it's so unfair. Sasa hata nitaanza aje? We, kitu nafanya nisikie vibaya, but anyway, what do I have to say?
Okay. Ya tatu.
Moyo, unajua mimi sina shinda na kuelewa. We have always been doing work with Twini. You understand? Twini kazi tumekuwa tukifanya na yeye. Twini for the first one month tumekuwa pia tukifanya na Twini, but hatukuwa tumemweka kwa payroll. Unaona? Alikuwa anakuja, analipa, anafanya modeling, tunamlipa na nilikuwa nimemwambia ile siku sikuji anakuja tu tunamlipa. Si mimi sijakataa kuja, nimekataa kuja afanye modeling, sijakataa. Atakuwa anakuja anafanya modeling as usual venye alikuwa anafanya, sijakataa. It hits you juu ni your sister. Sasa tukianza kusema mambo na families, families, even me, my sister is not working, she has nothing at all. She needs money, but I can't include her on the business because it can't be good. So jaribu mi nakuelewa, we jaribu kunielewa juu sasa tutafanya aje sasa? Both hands tunafaa kuangalia both hands, unaona, both hands tunafaa kuangalia side zote. Tunia tujam tumemwambia kazi nini, kila kitu ikikuwa sawa, nikiona kila kitu iko sawa na nimekuwa capable ni sawa, si tunaweza tafuta vitu zingine uziange live hapo nyuma, haina shinda, but for now, kwa nini mnataka tu ni I accept your decisions but you don't want to listen to my decision as well. You are trying to mean you helped, mlinisaidia kugrow the business. If that business it is not about you, that business could not work. That's what you want to mean. I can see.
Tuendelee, mstahiki Speaker. Hiyo nayo ni ingine.
Asante sana.
Kwa mama kauzange mandizi hapo na mathe, aingiange live anauza mandizi na mathe. Hivyo ndo unataka? Hiyo ndo itakuwa furaha yako Anju. Sasa venye inaonekana you don't want Twini. Mi nataka kuunderstand reason ya kutoa Twini, ya ati umechoose Twini ndio anatolewa, mtu mwenye tumebuild ECFF na yeye. Unafikiria itakuwa unajua, acha nikwambie, ati ingekuwa mimi munifanyie hivyo ati mnitoe alafu mnitange nikuje nifanye as much as mnanimia, hata heri ni ikae, cause I will be feeling watu nimekuwa nao from the word go, ikafikanga place wakani employ, lakini sasa inafika place mimi ndio wana deploy, mi ndio wanatoa, mi ndio wanaondoa. Sasa juu sisi hatuna choice, hatuna kama hatuna say hapa and inafika ati Twine yeye ndio aende. Unafikiria mtoto alikinilia side ingine, hata pesa yenye mimi ninapata unafikiria ati nitaweza kujiangalia? Mi Twine ni mimi nimekuwa nikimlipianga zile masalons zake time yenye nilikuwa kwetu, nang'ang'ana natafuta, nikienda hizo vitu, nikiitwa na Grace, nikiandikwa na shule fulani, nikifanywa nini, nikilipwa na petu ine kitu na hapo ndipo unataka nirudi hapo ati nitakuwa natafuta pesa senye nafikiria nimesha settle nimesettle wale wengine, Na mi nimesettle, Twini amesettle. Ati sasa Twini anaweza jitafutia pesa ya salon, anaweza jitafutia pesa ya kucha. Sasa mimi nawezange kukuwa na stress ya penye nilikuwa, cause mimi nakuanga mtu hiyo type, cause I look kila mtu kwetu ako sawa. Sasa Twini amerudi ile yenye aende uzishange mama ndizi hapo. Mimi nikiingia live nakuja kujibu kuulizwa maswali zenye sijui zinakaaje, zinani hurt. Cause ni sister yangu, she has been there from the beginning, and by the way it won't be the same, sitakudanganya. I don't think it's going to be the same. Cause mimi Twini, I was so happy Twini akiwa hapo. Najua tu mtoto hata nimemuondoa kwa mambo mingi, masaa mingi ako hapa kwa kazi. Ati alitoka form 4 juzi, hata jiwezi, hata endaenda na marafiki na huko, hata umia sahii ako under heartbreak. So huyo mtoto anafaa kae hapo na mimi afanye kazi ajitafutie, lakini sasa yeye ndio anatolewa. Na nikikumbuka hata tukianza kule mwanzo, ati Twini ndo alikuwa hapo, tuna model na yeye, tunaenda hivyo tunaenda hivyo tunaenda hivyo. Sasa amefika ati yeye ndio anatolewa. Ai, mimi
Ona Frank, unaona hiyo voice note umeweka hiyo imejibu maswali yetu yote. Hiyo ndio jibu, asanteni.
Ngoja sasa, okay. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Unaona nilichokuwa nawaambia guys, huyu mfanyabiashara aliyopo hapa juu anaitwa Suzi, alivyokuwa anaongea mwanzo, wengi mlikuwa mnaona nasema ngoja tusikize upande wa pili. Mimi nikishapata evidence huwa nabadilika kama kinyonga. Evidence ndo kila kitu. Familia ya Kamotho ni marafiki zangu, kusema tu ukweli, but pia panapo ukweli lazima tuseme. How come utapata the audacity ya kumsomea bosi wako namna hii? Yes, how? Yani lazima ndugu yako awepo, yani awepo kwenye biashara, asipokuwepo haitokuwa sawa. Yani how hiyo nguvu naipata wapi? Yani ikiwa bosi wako ameshasema kwamba bwana, kutokana na biashara yangu ilivyo, naona huyu ndugu yako atoe kidogo, tu focus na biashara, wewe unakuja kulia na kuleta mambo mengine. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa kuna mpango mwingine chini ya maji ambao sio mzuri, na huu mpango ilitakikana kwamba ndugu yako awepo ndo uende vizuri, kwa sababu haiwezekani matatizo yote yameanza baada ya huyu ndugu yako kutolewa kwenye biashara. So kuna kitu kiko hapa. Chukueni mic guys, sio poa, lakini huu ni ujambazi bwana.
Mdem.
Mshasikia kenye huyo dem anataka. Alikuwa anataka wadwell kwa biashara huyu dem, wajipange, wasettle mpaka wakuwe vizuri. Sasa huyu kutoa ule dadake mwingine mdogo ndo ilileta shida, tashiwishi, na akakasirika na akasema it won't be the same. What else do you want? Hivyo tu.
Wangu mimi nimesharidhika na hii chai na hii evidence kwangu zimeniridhisha, na nasubiri upande wa pili, but I'm very angry. Nimekasirika kwa sababu mtu yoyote ambaye anakusaidia, huwa siku zote naambia watu hapa katika hii dunia, ukiona mtu anakuinua na kushika mkono kukutoa kwenye moja mpaka mbili, mshukuru Mungu. Sawa, mshukuru Mungu hata kama ni shilingi 2 au shilingi 1 ambao anakupatia, shukuru Mungu. Mambo ya kuja kudharauliana, kuja kusomeana, mwisho wa siku kuharibiana biashara haikwendi hivyo. Mimi uzuri ye mwenyewe ndo ameongea hapo, sio yani, ameongea ye mwenyewe amejifunga, ni kwamba haiwezi kuona sister yangu anaenda kuuza hivi kufanya hivi na mimi nikiwepo hapa, no, lazima akapambane maisha mengine, wewe ubaki hapo. So hauwezi kuwa kumgombanisha bosi wako, kumsomea kama mtoto mdogo. Na we pia we nani, we mfanyabiashara, wewe Suzi, utaacha hii tabia. Mfanya kazi, ukifanya kazi na mtu aina yoyote, hataki kuwa rafiki. Ukijizoweza siku zote na ukijizoweza mtu, mwisho wa siku ndio maana unadharauliwa. Na haya yote yanatokea kutokana na mazoea ambayo uliyatengeneza, mazoea ambayo yanasababisha pesa haingii kwako, inaingia kwake. Aliona na kumudu, aliona na kuweza, ndio maana alifanya haya yote. Wow.
Yani ako na audacity Boscan. Yani she should be very grateful ashapatiwa job.
Okay, more evidence.
Juu imenifanyia
I'm sorry, nani mfanyabiashara, mimi nakuita Suzi, sijui jina lako. Ah, ni Ann.
Anaitwa Ann, yes.
I'm sorry.
Nasema voice note hazijaisha.
Okay, niekee pia nisikilize.
More evidence, tuendelee.
From the word go.
Ati mtu amekuja akaandikililiwa juu, huyo ndo anachuziwa. Then hata mimi, how special am I? How special am I? Ati siwezi hata mimi ambiwa usikuje CFF.
Okay, tuendelee. Wewe nawe kwa mjibu aje hapo? Ah, subiri ifunguke. Hiyo haifunguki yako.
Jaribu kuifungua guys, kwamba mnasema kuhusu Suzy.
Okay,
Ngoja ni correct hii kitu, majina yao yananichanganya. Anaitwa Ann, mimi nilikuwa nasema Suzy, so badala ya Suzy mweke Ann. Ann ni huyo ambaye yuko juu, ambaye ndo ameleta kesi yake hapa, ndo tunazungumzia. Thank you.
Okay.
Moyo ni sawa, amekuwa akikuja anafanya marketing. Sasa hiyo unasema hivyo, alikuwa anakuja anafanya nini? Si ni marketing alikuwa anakuja afanya, anafanya. Si bado marketing atakuwa anafanya. Tumekataa kuja afanye marketing kweli? Hatujamfukuza ile ya kwenda na tusiwahi kuona, si atakuwa anakuja anafanya marketing, tunamlipa. Hiyo ni shinda. Anyway, sasa na sijui nifanye Moyo, acha tusiweke azin, tusianze kusema oh, mimi nikirudi azin. I know it hurts, it hurts. Lakini sasa tufanye juu honestly, mimi siwezi fanya biashara with no profit. It's better I keep that money to my bank rather than doing business with no profit. Juu sasa ni sawa. Mi hata nashindwa venye nita explain. By the way, me I feel I don't have any way to explain it juu I think by sahi kama kuna mtu anafaa kukuwa anaelewa situation ni wewe. Ni wewe tu unafaa kukuwa unaelewa hiyo situation. So mi hata sijui niseme nini by the naacha tu kabisa tusi include familia na business juu mimi Njaki hata simjui. Unakumbuka nikikwambia Njaki afanye kazi mzuri juu haingii live, hajui kuuza live, tumfukuze. Sahii nikiongea on being on a side, si eti namjua namtetea. Usisahau kwanza nilikuanga nasema Njaki hajui kufanya kitu, shit nini tutafute mwingine. Lakini for now Jackie, whatever she is doing, she's doing okay. Usisahau Jackie analauka 7:30 in the morning na anatoka hata ukiextend anatoka na wewe, hata uextend 9:30 p.m. ata extend, hata utoke 10 p.m. ata extend na anashinda na as in, ana apart from kuingia live hiyo kazi anafanya, mi sioni ikiwa anashinda kabisa. Sasa kama ni hivyo tunasema, mi sitetei Njaki kabisa na simjui hata. Sasa tukisema tufute Njaki na yeye anaenda kuishi na sister yake ama mtoto wake, hata ulisikia akisema mtoto anaenda shule January, so mtoto akaange kwa nyumba asiende shule. Kama hivyo ndivyo una try kuput Twine anaenda kuuzanga mandizi. You don't want to see the fact that Twine tutakuwa tunamuita, anakuja, ana model, tunamlipa, tunaendeanga nini, tunaendeanga like tunaendeanga, usisahau tunaendeanga manguo like once every week. Hiyo ni tunamlipanga 3K per week. Sema hiyo ako na 12,000, hiyo already tushamlipa. Lakini sasa juu sasa unataka kumaanisha Twine anarudi hapo kuzishanga madhima ya ndizi live, maisha yake itarudi chini. Njaki na yeye sasa atarudi nyumbani akaange na sister yake, mtoto wake hata waienda shule nini, ni kuput into that perspective, even me the way you put it. Lakini honestly kwa kazi sasa unaona Twine tutakuwa tunamuita modeling venye tulikuwa tunamuita ni sawa, tulikuwa tunamuita modeling, anakuja ana model anaenda, sijakataa, tulikuwa tunamuita modeling. Akitaka kuweka watu lashes anakuja anawekea hapo, hiyo kuna shinda kweli? Hiyo ina shinda, lakini tufute Njaki, hatuwezi futa Njaki juu ile side ingine tumeamua ku get rid of the other side juu honestly hata nini, mi hata sikuhesabu ile profit, sikuhesabu ile profit ilitoka hiyo side ya Kings. Na Twine alikuwa anajituma sana auze hizo manguo, I know very well, lakini Ile pesa tulimlipa 30,000, hii iko sawa, mi sina shinda na hiyo nju tulimlipa hiyo, lakini sasa haina haja hiyo kitu iendelee kukaa hapo. Tuseme amepata profit hata ya 20 na 30, ikuwe hiyo profit ni yeye, ni kama tumemwekea business ajilipange nayo, nothing else. Unaona, mimi hata nikikumbuka hiyo sense ya kini nilikuwa nimeweka stock like ya 190,000 na viatu. Sasa sijahesabu viatu, ilikuwa like 25,000. Hiyo ni kama nilikuwa nimetumia like 220K hapo, of which hata bado hazijarudisha pesa. Mi sina shinda na hiyo kabisa, sina shinda hiyo na hiyo kabisa. Point yangu ni venye unataka kuexplain tu nini sister yako Jackie, mi simjui nini, tunafaa kuangalia both sides, both sides. Even me, my sister sahi tulikuwa tunaongea na yeye ananiomba 100 100, meaning hana anything, hana kitu. Ningekuwa ule mtu wa huruma, ningemwambia, ningekuwa nini, ningekuwa namwambia fanya hivi na hivi nikupe hii pesa, lakini hiyo to avoid all those things.
Hi Ani wetu, sasa nimetoka kwa fundi mwenye kwenye tu nilinunua hii simu, so nikasikia akaniambia ati screen yangu ni kuharibika, imeharibika, ati the normal, the actual screen. So juu nilitoa protector, venye niliona haifanyi, nikifikiria ni protector. Protector yenyewe siyo shida, kutoa protector bado simu haifanyi, so ikapatikana ni screen yenyewe yenyewe. Sasa itabidi ati ichenjiwe screen yote na ni expensive. Sasa nikiangalia kuchange screen heri ku upgrade. So juu unaona ku upgrade phone is much better kushinda kuchange screen. So mimi nilikuwa nafikiria nichukue hiyo pesa ulinitumia, ni top up, nichukue simu mpya juu kunini kuchange screen yote. Hii simu imekuwa ikiwa na ma issues, mara inajirusharusha, mara inafanya nini, so kutoka ingiwe na maji that is. So unaona sasa hiyo inani cost more kuliko ku upgrade. Unajua ku upgrade iPhone ni unaona wanairate at 20,000, so unaongezea pesa ingine kidogo juu unachukua iPhone ingine na pesa ingine yenye wananiambia yenye ninaweza ongezea juu, like sasa niko na 10 kwa mkono, so wanataka niongezee, ukiongezea 25 unachukua simu yenye ni kubwa ya hii yenye kila kitu iko better kushinda hii. So instead ya kuchukua simu na 65 unaichukua na 25 plus 20. Ake ani nisaidie nitoke kwa hii, nitopapie niende nichukue simu poa, tutoke kwa hii, hata nichukue a better phone. Aki ani oye.
Yee!
Rudi YouTube 4 12. So but naona kama ani ni possible, mimi nataka kurudi YouTube nijitume juu YouTube inakuanga na pesa poa, at least nisikosange pesa za Gael za maziwa na nini. Nilikuwa nataka kutrade in, so nilikuwa nataka iPhone 16 Pro Max, lakini sifiki bei juu iPhone 16 Pro Max kutopa pesa ama iPhone 13 Pro Max kutopa pesa ni wewe unatopa pesa mingi kidogo, kama kutoka 50K unatopa kutoka, unaona mimi sifiki hiyo, lakini ani kama ni possible, mimi naweza taka guy nitopa nifikie hizo simu, nikuwe na simu kubwa yenye nafanya nayo content, nijitume YouTube, nilee katoto kangu kiani kweli. Ani niende leo sahi sahi sahi, mimi nimekuteremka huko mbio haraka mbaya sana. Tunaenda na Tuine na Gael juu tuko nao, tunateremka hapo tao tukachukue haraka sana. Hai. Haya, nini 11 nini 13 Pro Max una add 58. Sorry, nilikuwa nime estimate 55 juu hapo ananishikia simu, so nikaulizia mashop zingine ni 58, wanarejea 58 to 55 to 58. So nayo hiyo.
12 Pro Max una add 50K juu. So mi sijui sasa akiyani hebu fanya mambo tuende saa hii sisi tutoke hapa mbio mbio. Chai chai, aki mama, aki asante, aki Mungu akubariki, aki mimi hadi nimeishiwa na nguvu, aki asante mama, akubarikiwe. Mimi hata tunateremka saa hii na tuine, tutachukua acha tuchukue Uber juu si mbali na penye tuko hapa juu tuko na hadi Gael, tuende tuchukue turudi. Aki mama ubarikiwe na kupenda. God bless you so much for me. May you never lack. May your pocket never go dry for me. Thank you so much, Ani. May God bless you so much for me. Acha nikutumia uione, alafu nipostie watu wa TikTok kwanza washikwe na depression.
Hapo hapo hapo.
Mkono ile
Haki ni Frank, Frank, Frank,
Eh,
Frank, tulia kidogo, tulia kidogo.
Okay.
Haki ani haki ani anyway, lawyer ambaye nipo na vigezo vyangu mpaka sasa, kesi hii inapoelekea, kabla tujasikia upande wa pili, Ann ameshinda 9 kwa 10. Anaonekana na huruma guys, haiwezekani. Mwanzoni imekuwa ni kama manipulative, mwisho wa siku inakuja kwamba sauti inanyoroka mnapoomba pesa. Mwisho wa siku sasa, kinachoniuma, Ani aliweza kumpatia hiyo pesa, dada yetu akaruka ngazi kama namuona, akakimbia haraka haraka kwenye shop akanunue simu iPhone ili kuja kutupa pressure watu wa TikTok. It is very wrong. Pia na wote ambao watafanya kazi na huyu Ani, tafadhali don't take advantage kwa huyu dem, tafadhali. Na we pia nani Ann, unatakiwa ujifunze kutokana na makosa haya yote ambayo yanakukuta. Mungu anataka kufungua akili namna biashara inavyoenda. Unaona, yoyote atakayekuja baada ya huyu ameondoka, tafadhali funguka akili. Biashara haihitaji rafiki, biashara inataka sura ngumu. Twende na evidence, tuendelee nalo mama yangu.
Water for myself, like na hawezi kujichotea maji instead ya kuchotea yangu anapewa instead nakwambia ani simu imeharibika nisaidie ani sasa naona sina fare mtoto wangu ana maziwa unakuwa umeniweka ile stage yenyewe sasa I can stand on my own. Aki ani wito aki ani woi nisaidie hii ya mwisho hii ni kuweka business na najua itanisaidia kufanya hizo mambo zingine zote. Tufikirie hiyo mambo mama uniambie aki kama sasa hii naenda kujitayarisha naende hiyo kazi yenye mbaya, hiyo si mbaya. Anichukua all people, wewe hatuwezi kosana at all, at all, at all. Hiyo tunaweza fanya, tutafute shop pamoja, tuweke tuangushe kibiashara hapo. Sasa tukuwe tuna nini, tuna hiyo iko poa by the way, iko tu sawa, si lazima ati ni support nifanye peke yangu, we can still work together because mi sioni reason inaweza tukosanisha. Hiyo iko poa, wewe nipe go ahead, nipe tu go ahead tuanzie.
Haya, na hiyo evidence yote, hiyo pesa yote ameomba hapo niko nayo hapa. Guys, mkumbuke mimi ni mtu wa kutoa evidence. Yeah, msini judge vibaya. Ndio hiyo pesa. Ndio hiyo money. Gri 28E ni hii alilipa supermarket kawa sukari Naivas kalipa 28,000 ndio hiyo hapo.
Hebu aeleze, wacha aeleze, wacha aeleze.
Eh. Alafu tena kuna ingine 100 hiyo.
Unmute, hatusikii, unmute.
Haya, kuna hii pia iko hapa.
Hiyo 20 hiyo 28,000
Hii.
Hii ni 40.
Okay.
Kwanza nilikuwa natuma pesa naongezea hadi fare juu.
1000 imetumiwa na
Nimetuma 41,000, acha nimetuma ngapi? 41,000 na 10,500 kitu kama hiyo.
Ndio? Ni simu mimi Alinitaka nimsaidie simu atengenezeshe simu.
Ndio hiyo.
Nikamwambia 10,000 juu najua kutengenezesha screen ya iPhone ni spare. Nikamtumia 10,000 aende atengenezeshe screen. Sasa akakuja akaniambia, unajua yeye alikuwa anatuma voice note sana, hakuwa ana nini, hakuwa na test. Sasa akaniambia nifanye nini, ameenda huko ametengenezewa after ametoka Mombasa. Ameambiwa screen shinda mambo mingi hadi ya trending. Sasa nikamuuliza ku trending nini nini, alikuwa anataka iPhone 16. Nikamwambia hata mimi mwenyewe situmii 16, natumia iPhone 13. So hata siwezi pata hiyo pesa ya ku trending iPhone 16. Sasa tukaenda ikakuwa ngumu kutoa hiyo pesa on my side, lakini at the end of the day mi nikasema tu acha nimsaidie nikiendanga. Mi nikamtumia 40,000 na hiyo ingine 10,000 nilituma ikiwa 41,000 juu ya fare. Juu sasa alikuwa ananielezea mashinda zake nini nini, hata hana fare. Ananiambia hata kwenye alikuwa anaenda kazi hana fare. So mi nikamtumia pamoja na fare aendee simu. Sasa kuendea simu sasa hiyo ndio hiyo pesa. Hiyo ingine 28,000 ni yenye alikuwa anakuja ananiambia, mi nikafanya shopping kama msichana mzuri. Kafanya shopping hapo. Hata wenye walikuwa anafanya kazi nao ni witness. Nikaenda naye hapo job ya Naivas, nilisimamia Naivas pale Kawaskari, nikashop kila kitu kila kitu. Nikishop ya kwao na mshopia yake separate, ya kwao yake vitu same. Sasa hiyo ndio 28,000 ya shopping. Mimi hiyo 28,000 hata sikukula hata sweet ya 5 bob.
We?
Sasa wewe
Kwako kulikuwa na shopping surely?
Kawira, najua huamini macho yako, hata we pia na,
Juu sasa hiyo pesa yote shopping, Moyo nafaa kumpeleka huko kwa Kanyari akule pesa.
ndo, Ndo nakueleza pia na wewe Moyo, eti Moyo nani Kawira, ikitokea umepata kazi kwa huyu Ann akutreat kama mfanyakazi, msilete mazoea kwenye biashara. Nimeongea tu hivyo mapema. Huyu demo anaonekana roho safi sana, lakini people they use, wanamtumia kama advantage kufika wanapofika. Yani ukisikia Destiny Helper ni kama huyu hapa, na sijui kama kwa hiyo biashara amepata faida yoyote. Kama una uwezo kuchukua 40, 41 ukaitoa kwenye biashara kwenda kununua simu kumnunulia mtu ambaye leo pia mnakuja kupigana vita, sijui kama kuna faida yoyote kwa hiyo biashara.
Hakuna. Kwa hizo nguo Boskari, hizi nguo tunauzanga kidogo, hizi nguo watu wanauzanga, mtu anapata 300, 400, ikienda sana labda 500, na hiyo 500 upate hiyo faida labda sijui, ikienda sana mtu anapatanga faida ya 300, 200.
Kwa hiyo business Mimi unaona kwa nini nilitaka kusimamisha Twine? Juu niliona sasa nimekuwa natoa kwa mfuko yangu, mfuko yangu hakuna kitu na make. Nikawambia mtu ana making anawekanga business ndio apate pesa. Sasa mimi nikiweka business nianzange kutoa pesa kwa mfuko yangu, hiyo kweli I make sense. Sasa nikaambia nini? Nikaambia Twine asimame. Hapo ndipo nilirealize mimi na Twine ambaniwa account. Ako tu atakuja akae hapo ashinde hapo, at the end of the month anataka hiyo 30K akuwa ameuza ama hajauza, na siwezi ongea, ni sisters wawili hapo. Sasa kitu ingine Moyo, kitu ingine hata nilikuwa nimesahau Moyo. Sasa venye before zikuwe banned permanently nisimamishe Twine, kulikuwa na time ingine tukambaniwa live. Sasa mi nikauliza, sasa tutakuwa tunauza aje haki hapa tunambaniwa baniwa? Moyo akasema huyo mfanyikazi mwingine aende wapi? Aende nyumbani, wabaki na Twine, watafanyanga kazi na Twine. Halafu hiyo pesa nilikuwa nalipa huyo mfanyikazi anapata profit yake, fare yake anapata, nikuwe bado na nikuwe nampea hiyo pesa bado, nikuwe nampea hiyo pesa bado. Mimi nikamwambia mimi si ni business nataka ingrow. Mimi nikamwambia siwezi kutake advantage ama nini. Unaona hiyo pesa nilikuwa nafanya, basi mkifanya mimi venye inafaa ikuwe, mimi nitakuwa nakulipa hiyo pesa hiyo mfanyikazi na hiyo ingine kila kitu. Ikafika the first na siku ya kwanza mi nikamwambia nini Moyo, nikashindwa venye nitaambia Moyo asiseme nini, asiseme sijui namkalia naanza madharau. Mi nikaenda kwa Twine, Twine nikamwambia aki Twine, mi sasa hebu jaribu unisaidie juu mi nimeshindwa, uone venye utaambia sister yako, na sitaki ajue tunamuongelelea, asiseme tunamuongeleleanga vibaya. Nikamwambia sister yako mi sioni akiezana hapa peke yake, sioni juu sahii sioni kabisa, heri tu arundisha mwenye alikuwa hapo wafanyange kazi wote wawili. Sasa si ndivyo huyo Njaki akarudi, hivyo ndivyo alirudi. Sasa acha tu niachie hapo kwa sahii.
Ndio ile kitu huwa anasema siku zote, yani Wema usizidi uwezo wako. Unapomfanyia mtu wema usizidishe kiwango, kwa sababu itakukosti baadaye. Haya yote ni kweli, mlifanya kazi wote, tutasikia upande wake pia, but wema wako ulikuwa mwingi zaidi kuliko kazi ambayo mlitakiwa kufanya. Na nafikiri hata ukiangalia biashara yako haipo kama zamani, because pesa zote zimeenda kwenye matumizi ambayo sio necessary kwa hii katika hayo mambo, kutokana na urafiki ambao mmeutengeneza. Narudia tena, kwenye biashara hakutaki urafiki, hakutaki kubembelezana. Ni sura ya mbuzi unatakiwa uweke kwenye biashara ili uweze kufocus. Matajiri wote ambao unawajua katika hii dunia ambao wamefanikiwa wana roho mbaya. Simaanishi kwamba ni roho mbaya kabisa, yaani kiujumla hawacheki na pesa yao, kwa sababu pesa haipatikani kiurahisi. Najua utajifunza kutokana na hili hapa. Wow. Una kitu unataka kuzungumza? Nimeona majirani wengi wanaandika hapa kwamba unataka kuzungumza. Suzi, Suzi, mi nilikuwa nasubiri evidence guys, nilikuwa nasubiri evidence, sitakagi mambo mengi. Uko na evidence tunaenda na ukweli bwana. Suzi nafikiri hayupo guys, ako busy na mambo yake.
Yeah, Annie, you have to be very careful. Next time, do not mix friendship na business. Unaona, na hii mambo ya family family, hapana. People were taking advantage of you. Huyu muyu ako na audacity ya kusema my sister, my sister, she should be very grateful. She was employed na angekurespect. Family family, you have nothing to do with their family. Period. Unaona? My iPhone, iPhone, no. Na wewe you have to be, hata huna contract, hamja sign anything, unaona, wanaweza kakuruka any minute. Eh?
Kuna mtu anasema ambieni Boskani ni Ann sio Suzi. Siongeleshi Ann namjua, naongelesha Suzi yuko hapa. Huyu hapa.
Suzi ongea.
Ann nimeshamsikiliza na hafai tena hata kuzungumza, inatosha. Upande wa Ann inatosha, it is too much. Yani evidence ni full full mzuka ya evidence zake zinatosha, hafai tena hata kufungua mdomo, akae kimya, tusikize pia upande wa pili itakuwaje, ili tujue kunaendaje, but evidence zake ziko 100% guys. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, mi nazungumzia huyu Suzi aliyopo hapa. Je, kuna kitu anataka kuzungumza?
Annie, be careful next time.
Hapana.
Thank you.
Okay. Suzi hana cha kuzungumza, ambao mnasema apewe mic guys, hana cha kuzungumza. Ya Pritina, una lolote? Sipendi watu kupanda kwa platform kuzungumza, hamwezi. Kazi ni kumute tu, mmekuja ngoma. Ndio maana mimi sipendagi mambo kama haya. Kwa guest ukipanda unaenda na mtaratara, so umekuja tu, umekuja kupaki kama unapaki gari. Pritina, una maneno ya kuzungumza kabla tujaenda kwa kiti?
Boscan,
Okay.
Mi nitasema tu akiajiri watu angalia, siku hivyo friendly na wao sana, but venye alipea Kawira tunaamini Kawira. Kawira umshikilia haki hivyo tu, lakini hao tukamodho hapana.
Mimi wacha niseme hivi, Boscan.
Sasa usiingize familia nzima, aliyekosea ni yule tunayemjua.
Usiingize familia mzima, taja tu mmoja.
Usiingize familia nzima tafadhali ya.
Mimi
Usiingize wote.
Na kwa Kawira pia na wewe tusije tukaletwa kikao baada ya wewe kufanya kazi na huyu demu,
wacha niseme hivi.
Mimi sipendi kukula haramu.
tusije
Sipendi, ingekuwa napenda kukula haramu.
ndo nakueleza hapa mbele ya watu nakueleza hapa.
Ingekuwa guys, mimi sikiza Boscan, ingekuwa mimi ni mtu mwenye kutumia watu vibaya, ningekuwa nilitumia Kanyari vibaya, sasa ningekuwa mbali. That unaonanga na tusi ulitoka kwa Kanyari with nothing. Guys, mi nakula jasho yangu na natosheka na kitu. Mi si mtu wa kutaka sana, sina hiyo roho ya kukula vitu za haramu guys. Sina hiyo roho. Na Moyo, kumbuka uko na mtoto. Please, you need to apologize to this girl. Moyo, please. Ujue uko na mtoto na hiyo ni haramu. I swear to God. God is watching you. Mi sikulangi haramu na sitawahi kula haramu kwa maisha yangu. Alhamdulillah.
I think Boscan, I think Anna amejaribu sana.
Huu ni jambazi sugu. Mwarabu, chukua mic.
I think Anna amejaribu sana. And then Hii kitu ya kuzoesha watu vitu za bure alafu watu ni kama wamekukalia, and then don't be so kind to people, wanachukua advantage because nikisikiza hizo evidences unasikia mpaka mtu anaanza kuleta ununulie iPhone 6 na yeye mwenyewe hata ana kazi. iPhone 6 hata si Tecno, hata taki Tecno, anataka 16, boss wake hata na 17. Hata aitisha hata kitu ya maana, kitu kama rent ama hata biashara mahali anzishiwe, hata afanye kitu ya maana. Mtu anataka iPhone 16 akuja aoneshe watu wa TikTok pressure ati tupate tukue depressed. Anyway, nani ako depressed saa hizi? Si ni yeye? We should learn to be grateful. Mtu akikutoa mahali amekupandisha juu ukapata pale, at least unapata chai ama unapata unaweza vaa ama unaweza shuka nywele. At least learn to be grateful. Na pia si lazima tiandikwe kazi hapo. Venye sister yake anamtetea hapo, si lazima afanye kazi huko. Hakuna place imeandikwa chini ati lazima afanye kazi hapo ndio maisha yake iendelee. Because hawa ni kama walikuwa na njama yenye what if wangeenda waungane alafu wakaangusha wewe chini urudi zero, wangesema ho ni wewe ndio umeangusha biashara, na kumbe ilikuwa ni njama yao. Kama biashara haina faida na umeona vizuri kuna watu wa 10, punguza watu tisa ndio uweze kupata profit kwa biashara. Akawa mtu anaanza biashara ili apate losses. Uweze lipa mtu 30,000 na hii economy ya Kenya 30,000 na mtu afanyika kwa hata dada yake mwenyewe angeweza nunulia iPhone 16. People should learn to be grateful. Si kuongea upuzi after ushalishwa unakojolea sufuria yenye nini kikombe yenye imekupatia chai. It is madness. Wapeleke upuzi huko, hata ungewapandisha hapa ni watusi vizuri.
Hatukuja kutukana na we pia.
No, but people should learn to be grateful.
Hatukuja kutukana na hapa.
It's so bad.
Anyway, Kawera, mi umeniacha umeongea vizuri Mwarabu. Ili jina lako unaitwa Wasim. Okay. Nimesoma kwa Kiarabu lakini Khatim Wasim, sasa sielewi. Kawera, hii neno lako alhamdulillahi imeniacha hoi bin tabani.
Yes.
Hata comment section pia wamefenti, kuna wengine hawakuelewa alhamdulillahi ulimaanisha kitu gani, maana hakuna neno kama alhamdulillahi, hakuna kitu kama hiyo.
Durura na mdurura.
Hiyo inamaanisha mimi natosheka na kidogo Mungu anayonipa. That's why
Ndo alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Anyway, Ann, nikwambie kitu.
Eh, niambie.
Katika hii dunia hakuna mwema. Mbaya na mwema kumtambua kwa macho huwezi kumuona.
Exactly.
Akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake.
Yeah.
Mwenye macho ambii tazama. Umesikia na umeshuhudia, umeona. Usikubali mtu wa yoyote yule ana take advantage of this, kwa kuwa mtu akija kwa njia ya kukuhurumia na vitu vingine, umeumia, usije ukaumia kwa mara nyingine. Mi kwa upande wangu mimi nakuona msichana mdogo, nisingekuona inakuja chai nyingine ya namna hii tena. Siku zote chai zinakuja, chai zote zinakuja kwenye maisha ili kutufundisha na kutufungua macho, na ningependa kama ingewezekana, Moyo akija kuongea but mumalize na peace na amani ili biashara zenu ziende.
Nakuelewa.
Ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha amani sana kwenye biashara. Najua is too much kwa evidence ambazo umeniwekea hapa, mimi nimeridhika, I swear to God, nimeridhika, but angalia unafanya kazi na nani, na siku zote mfanyakazi hawi rafiki, na haswa watu wa TikTok wawa TikTokers hawa watu ambao wanatambulika tambulika, you have to be careful.
Ah.
Chai lazima italetwa, but najua pia najua una akili, utatumia akili vizuri za kujua namna kunavyoenda.
Ya, unajua nilitafuta Nilitafuta brand juu Moyo alikuwa ameamua, alikuwa asha post akasema venye amekuwa na work tirelessly hapo nini yake ionekani.
Anyway, mimi nime
Sasa nikajua ni kazi tu itaenda chini. Sasa mimi nikatafuta mtu anajulikana TikTok mwenye was able to access faster, nikawila. I swear mbele ya Mungu hata nilikuwa natafuta namba ya Rachel Tuoma, nikatafuta kwa hizo nini zake zote nikakosa. So ya Kawira tu ndio iko hapo. Ni mimi nikaongea na Kawira. So nilikuwa nataka at least biashara iendelee. Mi hata sikuwa nikuje niongee, lakini Moyo alienda kaposti kakaa hapo, hata nilikuwa natumiwa screenshot. Naambiwa aona nini nini nini. So hata wasichana wangu akienda kuuza live, mlifukuza Moyo na madharau. After kila kitu imejulikana mnafukuza Moyo. Na venye hata Ngaela alikuwa mlimchokesha. Na venye familia yao yote hadi akina Young Brand wamekuja kufanya marketing. Hawajui mimi nalipa kila kitu. It's not done for free.
Na hapo hapo majirani pia wameniandikia hapo. Unajua mimi ni kipenzi cha warembo, sijui kama ulikuwa unanijua, kipenzi cha watu, lawyer mwenye uongozi wangu. Majirani wengi pia wamesema uwape siri ya kupata wazungu. Eti haiwezekani msichana mdogo kama wewe Mungu amekubariki, amekubariki namna hiyo. So kama unaweza kuwapa tips pia uwapatie tafadhali, wako chini ya maji hapo, waambie.
Siwaingie tu dating site, hakuna shortcut.
Ni ipi?
Dating site zote. Kuna Tinder,
Naweza sema kitu?
Yes.
Okay, Frank.
Okay. So mimi Ann, I think it is my first time kupatana na wewe. Na mimi kwanza ni kusema tu tutazidi kusikiza pia yeye, tutamsikiza kitu anafaa kusema kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. Lakini biashara, kusema ukweli, avoid friendship kwa biashara, avoid family, kwa sababu watu wakishai kwanza wewe ndio ulifaa kuleta familia, sio yeye alifaa kuleta familia. Wewe ndio ulifaa kuleta familia. Kitu cha pili, sijui ama ni mimi naona zangu ama pia nyinyi mnaona hivyo. Ikifika ni wakati wa biashara, sijui ni deal gani mlikuwa mmepiga ati wewe ununue stock, utafute nyumba, utafute kila kitu, yeye auze. Mimi sijawahi sikia biashara kama hiyo. Not unless umemwajiri kama mtu wa kuuza. Yeah, but if haikuwa ati ni joint kwa sababu ati yeye kazi yake ni kuuza, wewe utafute nyumba, utafute kila kitu, ati yeye kazi yake ni kuuza. For me hapo ulikuwa umekorogewa. Kitu cha tatu na cha muhimu kabisa, ikifika ni kazi, wewe ndio unafaa ku make decision. Ukisema ni no, ni no. Ukisema utaki leo job isifunguliwe, isifunguliwe. Wewe ndio mwenye kazi. Ya hiyo kukua mwepesi mwepesi moyo hapo ati hakuna kuhurumia mtu andũ me wĩra watu wakomboka. Usipojichunga na kazi yako, sasa hiyo ni pesa mingi imepotelea hapo juu. Mimi kulingana na vile nimesikiza, hata hiyo biashara hata iendelee miaka ingine mbili, haitawahi irudisha pesa yenye mmetumia hapo na vitu zaidi. Sijasikia mkistoko kazi kwa hizo 200,000 nimeona hapo, mara nini mara nini, hizo vitu zote. Wewe ulifaa kumtafuta kama mfanyikazi, kama tu content creator mwingine, mwambie nataka ukue brand wa hii kazi yangu siku kadhaa, hiyo tu. Mimi Moyo alikuja hapa akanitafuta online tu, na nilisema nitaongea. Alikuja hapa akanitafuta tu nikiwa kwa live yangu, akaniambia kuna kazi nataka nikuitie. Mliona tukishaini vizuri huko Mombasa na kina Kawira, ati tunaogelea kwa maji, eh? Ati tunafanya kazi. Mimi mpaka wa leo sijawahi lipwa na sijawahi ongea, sijawahi ongea ati mimi ni ushaisikia brand ambassador one time Na hujalipwa bado.
Na ukumbuke tulibebwa na gari tumefinyana tu, hata tulikuwa tunaenda tukienda 1 hour tunasimama kwa barabara Mombasa, gari tumejaa sijui watu 10.
Mimi hata nashangaa.
Ukumbuke hivyo.
Mimi hata sitaki kuongea hiyo, hata kubebwa si shida. Shida ni ati mimi kazi nilifanya nililipwa. Nitablame nani? Nitablame the same same Moyo. Junior alinitafuta akanipeleka huko, nikafika huko nikagogewa mshahara ya sasa. Mimi Christmas mkisherehekea, mimi bado ninajishika huzuni, ninajishika tama, sijalipwa, sijafanyiwa nini, na ni the same same Moyo. Na ndio maana nikasema nitakuja hapa nikiwa wa kwanza kuprovide evidence ya kwenye ameshikwa kwingine, ndio pia mimi nikimshika nitamlaumu the same same person kwa sababu ni yeye amefanya mshahara nisipate. Mimi niko na karatasi zote mpaka evidence mpaka inaitwaje ile agreement ile yenye tuliandikania contract, niko na kila kitu, lakini guess what, Hiyo ndio ilikuwa mshahara. Sikujua agreement na contract, hiyo ndio mshahara yangu. Niko na makaratasi kwa nyumba, hizo ndizo ninangoja mwezi ufike wa mwisho, mwezi hii Disemba ishe, nilipe nazo nyumba kulingana na Moyo. Yeah. So pia hiyo itakuja na nikimpata kwa live yake nitapata hapo nimuulize vile tu ulinitoa kwa live yangu, ni kama aliona boka yangu ya kutap tap screen haina pesa, akaniitia hiyo. Yeah. Tukashaini vizuri mpaka watu wakaanza kuona kama nimepata pesa juu nimeenda kwa maji ya chumvi. All in all ilikuwa ni uongo. Sijalipwa mimi, bado sijapata mshahara na nimesikia umemtumia 200 guy. Ngai arokuona we ndathie bye.
Franka hapo usitoke. Sawa, mtu mwingine.
Aya, Kawira, acha mi pia niongee nimalize nitoke niende niuze leso zangu za matakataka. Sasa iko hivi. Ani kenye imefanyika, nataka nikuambie isikufanye ujihisi vibaya. We all learn from our mistakes. Hata mimi hapo mapema mwaka huu kiliniramba ramba na nikalearn na nikarudi back strong. Sawa. Ule msichana akifungua live yake akiexplainiana, isikuwe ni kama kujibizana. We nyamaza, aseme part yake amalize, hiyo story iishe hivyo. Kesho tutapata trend ingine. Shikana na Kawira mfanye kazi. Ukiona pia Kawira anakuletea mbaya mbaya, mpige tu kofi, haina shida. Mi ndakuwa lawyer wake. Sawa mama. I wish you and Kawira all the best. Amina.
Sawa.
Na ambao hamjanifollow mnifollow na mregister. Mi nimechoka, haya mambo ni mazito. Fulu umeongea vizuri, na hii chai ya leo kwa kweli mi nimeridhika na huyu Ann. Before mwanzoni nilikuwa arrogant kwa sababu nilikuwa sijapata evidence, but nilivyopata evidence moyo wangu umeridhika. Tusubiri upande wa pili wajitokeze pia wazungumze bila mabishano, tuelewe kitu gani kinaendelea, na mwisho wa siku kama ni kupatana, mpatane ili biashara zenu zifunguke. Hakuna kitu kibaya kama kukosana na mmekasirikiana, kila mmoja anachukia mwenzake. Biashara huwa zinaendana na riziki, riziki huwa inafungwa. Nani wewe nani Ann, fungua akili kwa sasa, hiyo tu.
Acha niongezee kitu ingine hapo kwa kupatana. Unajua wakiingia live mi siendi kuongea juu tu solution kitu moja anakuanga nayo juu ulifuta tuni ulifuta tuni, hakuna kitu hata akikuja hiyo tu ndiye anakuja kuambia. So
Kawira. Kama si Kawira haungejiongea, tuambiane ukweli, haungepata platform. Kawira ni mtoto mdogo but she's good at what she does. Tengeneza contract, mkae chini, msainiane. If anything goes wrong, huyu tutachapa. Tuko wengi hapa tutachapa. Work na Kawira.
Lioness, ninabisha. Ukisema kwamba singepata platform pia sio kweli. Platform ziko nyingi ambazo angezungumzia. Annasu shahidullah, maana kwa Kiarabu maana yake watu ni mashahidi mbele za Mungu. Sasa basi, hawa majirani ambao unaona hapa comment section, usiwaambie nini cha kufanya, kwa sababu ukiwaambia hivyo ni sasa unawapangia. Kesho kutwa akija kuwalilia shida, hawatojua namna kuwasaidia. Makubaliano wanayajua wao between Kawira na huyu Ann, but wao ndo watuambie, je, mnaonaje? Kawira sa ana uwezo wa kufanya na Ann huo hawezi? Yes or no? Yes ni kweli, no hapana. Tunataka tujue maoni yenu pia. Ni ukweli ndo amemleta hapa, lakini tunataka tujue maoni yenu. Nyinyi ndo mmetuweka hapa, lazima tuwaheshimu. Thank you.
Lakini Boscan sioni vizuri by the way wakiingilia Kawira. Pia unajua ana feel bad. Anyway, ni sawa, that's another story. But secondly CFF, wewe unaji over explain kwa nini? Kwa employee and don't usifriend sana ma employee wako pia. Unaona umekuwa close, at least I umelearn. You have a good heart and we can't change that. That's who you are. Mi hata mi place wakati ya kwanza sikuwa nilikuwa kuna vile ulikuwa unaongea hadi naona ai hii vitu zote mtu mmoja anaweza fanyia a stranger, but vile umeweka hizo evidence it shows that you had a pure heart mpaka unapeana namba ya mzee wako, so it means that you really wanted the best for her. Maybe mngeshare pia, but anyway you did well. Learn kuto kujiexplain sana kwa nini, kwa workers pia. Wewe ndo ulimpatia hiyo chance. Unaona kuna time anakuongelesha vibaya, kuna time anakuwa mzuri, unaona. So I wish you all the best, tutakusupport and ukipata hata influencer wazuri, but Tafadhali usi withdraw Kawira, mpatie chance pia yeye. Hatutaki aombeombe huku online, tutaka pia ajitume.
Anyway, iliyo nalo ni ukweli. Si unajua ameachwa na Kanyari, mpatie kazi ili afocus vizuri.
Aki.
Akikushinda akiona mambo ni mengi, tumpige kofi. Yeah.
Tutakuwa lawyer wake hapa.
Kwenye maisha usimjaji. Na Kawira pia hajakamilika na mambo yake mengi, but yeah, ngoja mumpatie hiyo chance, tuangalie kutakavyoenda. Unajua anapitia magumu saizi, lakini ni mtoto mzuri, Madam Blood.
But ulearn kutengeneza nini? Kutengeneza contract, mkae chini msainiane. Kawira, as I said, Kawira ni mtoto. Kuna vitu mingi sana Kawira haja outgrow.
Actually, that's what I Nani, actually that's what I told her when she contacted me. Ebu ongea nani, curated what I told you from start. Mi hata sifanyangi kazi bila support. I got another brand. Kesho naenda kusign. Na mimi ni brand ambassador guys. Mnipe kazi jamani. Nisirudi kunini kuoshana miguu huko ndio nipate chakula ama ya rent. Mnisupport guys. Mi sipendi
And take it slow. Saa hii CFF pia we ushatengeneza jina.
Yeah.
Hawa watu wote wamekuwatch, wanaona, alafu unajuanga quality ndio inasellingi. Quality yako ndio itajituma na ushatengeneza jina. So on the other hand, wacha ule mwingine atasikika pia. Tuko na lawyer wetu hapa, kipenzi chetu, atapatia huyo mrembo mwingine chance pia yeye ajiongee. Hatusemi we ni mbaya, hatusemi mwingine ni mzuri. Tunasema tu uwe na limitation ya like ya hiyo good heart that uko nayo, ulearn how to limit it and place ya kuipeana, unaelewa? Najua hata umenunuliana iPhone pia wewe una hiyo iPhone 17, so unaelewa vitu zingine, usifurahishe watu ujisahau, unaona?
Ni 12.
Wacha kuangalia well-being ya mwingine unajisahau pia wewe. You need to grow as a woman, you need to grow. You're very young actually, you need to grow from that. So limit na learn from your mistakes. Hiyo ndio kitu nitakwambia. All the best.
Ni iPhone 12, ni iPhone 12 C17 juu akifungua live atawaambia C17 ni 12, C17 ni 12. Alikuwa anataka 17, mimi nikakataa 12, ni 12.
Aya, hata na hivyo iPhone 12 yote ni kuanzia 80K, 70K. Watu wako na iPhone wanaelewa, so you did well. Sawa. Yeah.
Okay. Mni follow guys, jina ni Boskani hapo juu, haraka haraka, mambo ni mengi. Mwanamke bomba kama upo Sandra, tafadhali, kwa sababu ndio bila wewe nisingefika hapo. Umeniita haraka sana, ukiniambia kumewaka, Boskani unahitajika, Kawira nakuita, tafadhali kuja pia tusikie maneno yako tukisonga mbele yani.
Sandra, hebu request ama utype hapa.
Thank you, very important.
Sandra, hebu say hi. Moderator nini? Acha nishukishe nani? Kiti, hebu ongea alafu nikushukishe please. Kiti ongea nikushukishe.
Okay, hi guys. Kitu mi naweza sema, okay, kila mtu, hakuna mtu kuwa perfect. Because nani ashajieleza and tunangojea side ingine ya Moyo na yeye juu najua lazima pia atasema nani pia alikuwa na makosa zake, of which asipoleta hiyo evidence hakuna kitu tutasikiza, so tutaongea kulingana na evidence yenye ataleta, na hapo ndo tutajua vile tuta judge side zote mbili. Alafu kitu ingine, kuna hao watu wanasema Ann uende vitu zenye ulimsaidia hiyo time mkinunuliana hizo vitu mlikuwa mnasaidiana na roho nzuri, si ni kweli? So after kukosana mi sioni need ya wewe kuenda kuchukua hizo nini, sioni need ya kuenda kufuata hizo vitu juu ulimsaidia roho safi. Kama ulimsaidia na mshakosana, mshakoseana heshima, achana tu aende nazo. So yeah, ni hivyo, unaweza ni drop Kawira.
Sawa, thank you. Guys, moderator nipandishie mwanamke bomba. Ndio huyu nimemwona.
Lakini wewe mwanamke ni mnafiki, mnafiki kama huyo demu wako umemweka kwa big screen. Huyu ni demu wako,
Babe, sikuwa na kuona, pole. Nilikuwa nataka huyo demu amalize kuongea alafu nikupandishe. Unajua wewe ni mheshimiwa.
Lakini huyu ni demu wako, ni star. Wow.
Eh.
I like Huyu unakunyanya kinyongo usiku na mchana ulali mvua hii. Unibaridi. Ah, wewe na usinipigie kelele hata sadiati. Wacha niwaambie hii story nimesikiza kwa ujumla. Acha nifungue kamera maanake mimi napenda evidence. Atasa move, Atasa.
Na ni kama umependa huyo demu sana.
Sit down.
Fungua kamera.
Here I'm the lawyer, I speak. Wewe Udem ni stud, anakunyonya. So nipe namba yako basi baby.
Ah, Sandra, be serious. Tutaongea mambo ya jokes baadaye. Si ukuwe serious na chenye tunataka.
Sijaelewa, nimeelewa, sijaelewa. Sijui Muyu ameiba pesa, Muyu ni mwizi, sijui Curated ni thief. Ah, hiyo imenipa
Moyo sio nani, Moyo sio mwizi, aliteka advantage. Tutamsikiliza pia, lakini Sandra, tunazungumzia masuala ya biashara, wewe unakuja mambo ya kunyonyana tena ghafla. How?
Sielewi, imeni traumatize. So mnafunga biashara ama?
Ah, Sandra.
Okay. Na anafunga biashara ni huyu na Kawera. Hii biashara itadumu.
Sandra, shuka tukanyonyane huko nyuma.
Sandra hakukuwa hapa hivi, alikuwa amefungua live ukiongea ashikanishi.
John ongea, Sandra hakukuwa hapo. John ongea. John Tez ongea sasa please. Shut the fuck guys, ashikanishe. Siwezi mdrop. Nataka nitusiwe na Sandra, siwezi mdrop huyu mimi. Unataka nitusiwe, siwezi. Yeah, kwani John Tez umeshuka?
So Kawera, allow mimi ni drop sasa,
Thank you so much, Boscan, for coming.
nikiandaa hiyo chai nyingine ijitokeze pia tuisikilize, but I'm very grateful. Hii pia nimemsikiza ya mbona huyu anatuficha umzunye? Ni nini tatizo?
Fefe, hebu toa kamera.
Utaibiwa au?
Toa kamera.
Wacha tu tuone shemeji.
Lita kamera we.
Mtu anaficha aje sijui.
Acha tuone shemeji.
Si upandishe auka.
Lita kamera.
Ako wapi Auka?
Nitoe nitumie ya kufunga kamera sijui.
BK,
Auka, hebu request, Auka, hebu request.
Hey,
habari yenu?
Ama useme hello.
salama, habari yako? Aha.
Niko poa. Naomba kuongea na Ann. Ni my long friend. Though to nowadays hatuongeangi. Ann,
We, mambo ya kuongea
Na, eh?
Anakusikia.
utaenda kumuongelesha behind the tent tutampigia. So saa hii tuambie, mwambie kitu.
Nani?
Ah, sasa Kawera, subiri kidogo, wache wache wache.
Ni nani?
Kuna cha Kawera, tulia kidogo, tulia.
Huyo ni nani?
Wewe una
ni senior counsel. Nilipoteza namba yake.
senior counsel unajuana na nani na Ann? Mnajuana vipi?
Huyo ni nani?
Yote nilikuwa na rekodi by the way, yote. So let me stop, na ndo naistopisha sasa.
Sawa, Auka, hebu say hi hapo comment section nikupandishe. Auka sema hi, Robi ongea tafadhali.
Sasa
Poa.
mi nimekuja tu kusalimia Kawera na ni hivyo.
Sawa, mmesalimika. Auka sema request hapo.
Ngumbi mbaya.
Kuna ambaye hajanifollow nishuke hapa Kawera.
Guys, follow our lawyer of the day. Thank you so much, lawyer.
Eh?
You're the best lawyer on TikTok. Hujaside na anyone. Umeongea tu kweli na Mungu akubariki, akuongezee miaka mingi. Na birthday mkumbuke amezaliwa date 28 mwisho wa mwaka. Sijui mbona alizaliwa hiyo siku 28 mwisho wa mwaka ni sawa. Baraka kwake guys, mwende mkamsupport birthday yake pia tunakuja na funjo. Kwa namna ni lawyer mzuri. It does not side with, he goes with the straight points guys. Anaenda na the right what eh? Anaenda na the right.
Hichi kizungu Kawera kitakufuzisha kazi rafiki yangu, ongea tu Kiswahili. Ah, mambo ni mazito.
Aongee Kijamani sasa.
Wewe
Nimeona Auka, wacha Auka akuje aongee tafadhali. Mimi guys kizungu nimekufa.
too much.
Auka akuje uongee.
Haya, Kawera, mubaki salama wote, mbaki salama. Tukutane hiyo saa 2 usiku kwangu.
Oh, thank you so much.
Amesema atakuja huko na umlete na huyu ana umlete pia nataka kama ikiwezekana, baada ya yote
Yeah, tutakuja. Haina Ana umesikia?
Eh, mimi nitakuwa hakuna mahali naenda, niko tu hapa.
wamalizane.
Sawa, so tutaenda huko saa 2 kwa Boscan guys and you follow me. Auka panda, nimekupandisha Auka. Uongee maoni yako alafu tuende live.
Niona wapi sasa?
Nani?
Huyo mfanyabiashara
Curator follow Boscan.
Nimemfollow.
utajuaje kama
Asha kufollow.
huyo amerogwa.
Sandra, mi naondoka guys, tutakutana hiyo baadaye, tusikilize pande zingine. Napenda watu waelewane, wamalize matatizo yao ili biashara zifunguke.
Yeah.
Kawera, good luck kwa kazi mpya, pia na wewe uje kubehave, muongee tu chini ya maji, muyamalize vizuri yani. Mungu awasimamie nyinyi wote na awalinde baadaye guys. Haya.
Ubarikiwe pia Boscan. Thank you. Nani auka ongea alafu tumalize.
Hata mimi nashuka. Hata mimi nashuka Kawira.
Sawa.
Kawera, mimi ndo nitakuweka kwa mkono yangu, nitakuchapa.
Welcome.
Ya,
Auka ongea tumalize. Guys, you follow me. You have not followed me, guys. You follow me and you follow my team kina lawyers. Na saa 2 ya usiku, few minutes to 8 guys, tunaenda kwa Boscan kusikiza the side of the story. Guys, aki kama hujani follow, you make sure you follow me, you follow Pretty Human. Eddie Pretty Human, welcome back. Your picture is here still. You see, nakupenda bado. You gifted me and still my heart still remembers the good things you did to me. Picha yako inaishingi kwa bedroom yangu, nikilala na kuota nawe, nikiamka mimi nakuona picha yako, nikilia naota naona picha yako, nikifanya nikivaa nguo, nikitoa nguo, nikivaa naona picha yako.
No, niweka chini. Mbona?
Kwa hivyo Mungu akubariki, ulinibaia fridge na gas na TV. Mungu akuzindi, Mungu akubariki. Na kama niliwahi kukosea, Mungu naomba unisamee. Kwa hivyo Pretty Human, welcome back. And to my gifters, mbarikiwe sana kina Jontez, Papi Dave, everyone, hata Team Tappers mnanitapianga nikicheza game. And thank you so much guys for the listening to this story guys. Unajua guys, vile mwanzo nilisema tunakuja kuleta hii story, watu walikuwa na negativity and the people were like Team Moyo. And I'm so happy sahi guys, mmeacha kusema sijui team this, team that. At least you have listened to the story. And guys, thank you so much. Curated pia nimekupea platform. Mungu akubariki, biashara yako iende mbali. And usi hold grudges. Ukienda kwa Boscan sameaneni, usahau hata kama ni kublock ublock, lakini we unini maisha tu iendelee. And thank you so much for listening and mbarikiwe sana. Sadra mamangu, nakupenda sana pia nawe. Mali ya Kibe, thank you for coming. Lioness as well. Yeah.
Wekea watu Sandra kwa big screen watosheke.
Auka ataenda, tutaenda kuongea huko kwa nani? Auka tutaenda kuongea kwa Boscan. Juu story ishaisha. Tutaenda kuongea kwa Boscan.
Sandra, Sandra, Sandra,
Kipenzi, mwanamke bomba.
Mali ya Kibe nini yangu, dera zangu wewe.
Niko nazo. Uza uoga
Nilikwambia unitumanishie.
Sandra ongea.
kesho ama sawa.
Nakutumia namba. Eh, please kesho babe.
Eh, kesho zinatoka. Sandra, Sandra,
Na mkanunue dera kwa nani? Mkanunue dera pia kwa Mali ya Kibe guys. Unaona lazima mtu hard working.
waambie, waambie
Za Sandra zime nice.
Suzy, Suzy nipe well.
Sandra baby.
Suzy, we own you and follow
Sandra baby.
Sandra, nataka nikuguzeguze huko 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 kwa inbox.
and follow.
Nataka nikuguzeguze Sandra, hiyo forehead yako.
Acha kwa kelele.
Unmute. Unmute Sadi.
Ako tu na wanaume huyu msichana.
Msichana ni kirembo. Guys, you follow me guys. Kama hujani follow mi nataka kupumzika. Sijui nikaenda kununua kitu ya kukula niko
Sandra baby. Sandy Sandy.
njaa vibaya. Nataka kuenda kupika guys.
Zake zime nice hata ski. Sandy Sandy. Amemute.
Guys, you make sure you follow me, sawa? Wacha niwashukishe basi nyinyi wote, mi nicheze hata game moja. Guys, yani masaa hiyo yote hata mtu hawezi nipea kitten. Pretty Human my love, see bye. Mali ya Kibe.
Acha niambie Pretty Woman asante sana. She knows what she did. Na umesalimiwa na Jamal.
Okay. Sawa, thank you so much for coming mama. Mali ya Kibe, Sadra, mwanamke bomba.
Yeah, thanks. Welcome. Sandra, wewe, we'll talk behind the tent.
Hata amemute.
Unaona? Sandra, amemute. Okay, it's okay. I'll talk to her behind the tent. You guys are welcome.
We love you, Sadi.
Okay.
Okay, bye Pretty Woman.
Kawera, thanks. You are forgiven. Yeah, no hard feelings.
Yeah, thank you.
Tuheshimiane tu.
It's okay. Thank you so much for forgiving me and I appreciate one day you help.
No problem. Thanks. Yeah. Kama umepatiwa job, you have to be very faithful, Kawira. Kama huyo mdema anakupa job, you have to be there like 100%.
Woman.
Ndo nilikwambia tutazungumza behind the tent, sawa?
Pretty woman.
Nakusikia my dear sister. Unajua this is my sister.
Sadi Sadi. Sadi Sadi.
Unanisikia?
Kawira ni lesbian.
Ai, are you sure?
Sadi.
Tena mtaka ule munyu.
Wallahi.
Aki Sadi shwale unachoma my love. My lawyer unachoma. Ni nini?
Wewe moyo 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 out.
Sadi. Kupigia Sadi na kupigia after live.
Kawira ni.
Nimekumiss.
Umebisi nani?
Na wewe?
We, mimi niko straight. Wewe niko na bwana hapa kando yako. Koma. Lakini mimi napenda makuma. Napenda mboro. Ni nini wananipigia maumbo? My phone is off. What? They steal my phone.
We, shukeni niende nikacheze game. My love, Pretty Woman. Sawa mama, take care, bye.
Tushukishe, we don't care, tuko na platform.
Tutakuja baadaye.
Kwani wewe ni nani wewe?
Koma, koma Sadra. Pretty Woman unaweza jishukisha please pia. Sadia amejishukisha.
Okay, bye Kawira. Take care.
Okay, bye. Take care. Thank you so much, guys. Thank you so much. It was an amazing and amazing, I don't know how can I call it, interview or show. Thank you so much, guys, for Kaira, sorry for judging you. Si mlikuwa mnanitusi guys. Imagine kama sikupea huyo msichana angeenda wapi? She was crying. Hebu mniambie sorry for kuniongelesha vibaya pale comment section nikipost about.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.